The same person mwenye alikuwa anataka kukua mara ya kwanza, the same person pia alituma mara ya pili uliwe.
Akatuma
Hiyo spirit mara ya pili. So alikuwa amejipanga. Wamesema hii ni ya mwisho na tunamalizana naye.
Hii ni ya mwisho. Angani.
Hii ni accident ya pili.
Hii ni accident ya pili.
So ilikuwa imekaa how long after umepata accident ingine?
Tarehe ni ile ile, ilikuwa imekaa mwezi mmoja.
15. Tarehe 15, tarehe 15. Ndio unataka kugongwa.
Similar occurrence, same date.
Na before uanze kupata pesa, hizi vita hazikuwa zinafanyika.
Sikuwa na vita yoyote.
But the moment umeanza kupanda, the moment maisha imebadilika, ndio hao wameanza kuinuka kukupiga vita.
Panda. Ndio hao wameanza kuinuka. Waliona huu dereva amekaa hapa, wakaweka hiyo spirit ndani yake.
Yes.
Wakati ilimuingia ndio ilimfanya asukume ngari nyuma inimalize.
Oh, kwa sababu hata after hapo alishangaa nini imehappen.
Alishangaa hata yeye hakujielewa.
So these guys wakiwa nyumbani wanakumonitor.
Wananimonitor. They know he is progressing.
Wanaona ndio huyo hapa. Ndio huyo hapa, tummalizie hapo.
Wananimonitor. Hata anaona sanduku. Nakumbuka unjue sanduku obvious ni la maiti.
Anaona sanduku, anaona sanduku kwako.
Haiwezi kuwa la nguo. Anaona sanduku katika ulimwengu wa kiroho yenye imeandaliwa.
Wow.
Sasa wakaanza kutafuta huyu ataingia hapa aje. Ile
Oh, ndio maana walikuwa wanakutumia accidents ukufe ndio uingie kwa hiyo sanduku.
uwekwe uingie kwa hiyo sanduku.
Makosa. Welcome back, KG family, and thank you for new and returning subscribers. I don't take your support for granted. Thank you so much. I believe you are learning or you have been learning from every video, every story we upload here. And today in our show we have this amazing brother who's ready to share a testimony with you. But before I introduce him to you good people, if you're out there na ungependa kulearn about videography, photography, computer classes, and also kama unataka kuwa the best of the best in IT technical, please visit us, KG Empire Creative Media College. We offer those classes or those courses, and we promise you, you will never regret coming here or visiting us or learning from KG Empire. What you need to do right now, just call us through the number ambayo iko kwa screen, and you're going to talk to me, and we promise you utafika hapa na ile time unamaliza hizo classes utatoka na experience. Utatoka hapa kama we ni editor utakuwa the best editor kwa sababu utakuwa already ushafanya video zetu kadhaa. Kama ni computer hapa tuko na wase wazito watakufunza, utakuwa the best kwa IT. Kama ni photography utakuwa the best. Kama ni videography utakuwa the best. So visit KG Empire and you're going to enjoy. So welcome as I introduce my guest to you. Hello bro.
Hello.
Ukoje?
I'm fine, I'm fine.
Uko poa?
I'm fine kabisa.
Hii ni maembe ya Ukambani.
Yes.
Leo uko na nguvu.
Niko mzima.
Karibu, karibu sana.
Asante.
Habari ya Ukambani?
Mzuri kabisa. Yes.
Umetuletea nini?
Ukambani ni kuzuri. Maembe haijaiva nitaleta ikiiva.
Maembe haijaiva na saa hii imeisha. Ni kuisha inaisha ama ni kuiva haijaiva?
Kwetu saidi za kwetu inaanzanga kuiva mwezi wa pili.
Kwani kwenu wapi?
Kilungu.
Oh, so kuna vile kwingine inaiva, kwingine inakuwa.
Yes.
Oh, so
Saidi za wote zinaanzanga kuiva mwezi wa Disemba wa kwanza.
Okay.
Zikiisha Kilungu zinaanza kuiva mwezi wa pili wa tatu.
So kwenu kumaanisha mpaka mwezi wa pili, wa tatu ndio tutakuwa tunakula hiyo maembe.
Sasa maembe ni mingi saa hii ndio inaanza kuiva.
Okay.
Yes.
Karibu sana kwa show. Napenda vile umekuja, maana naamini your testimony itapea mtu mwingine tumaini.
Asante. Yes.
Itapea mtu mwingine hope.
Kabisa.
Itasaidia mtu pale nje kwa sababu life is spiritual.
It is.
So before you go far, please introduce yourself to our viewers.
Amen. Before we begin, nauliza tu tuombe kwa heshima.
Sawa.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunasema ni asante, tunakushukuru, tunakuinua, tunalihimidi jina lako.
Yes.
Tunakuita mtakatifu wa watakatifu, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe.
Yes.
Asante kwa siku nyingine njema ambayo umetupa, miili yetu ikiwa na uhai, tunalibariki jina lako, tunakuinua. Na tunapoanza, Mungu wetu na Baba yetu, tunakuomba ukawe pamoja nasi. Kama kuna sababu yeyote itakufanya usisikie maombi yetu, tunaomba ukatusamehe.
Yes.
Tuongoze tunapoanza, tunapoendelea, hata tunapomaliza tukushukuru.
Yes.
Bariki mtumishi wako KG na uzidi kumbariki kazi ya mikono yake. Inuliwa na uhimidiwe, na wache ushuhuda huu ukafikie hata mataifa yote ya ulimwengu, kwa sababu wewe ni Mungu. Tukuka na uhimidiwe, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Wow, karibu sana.
Amen.
Introduce kwa viewers.
Naitwa Brian Kioko Mutunga.
Mutunga.
Yeah. Na nimeokoka. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Yeah.
Wacha tuanze your testimony inaanzia wapi? Maana ni very shocking kiasi vile ulisurvive. Ulisurvive kifo mara kadhaa.
Yes.
So lakini before tufika hapo, so tuanzie kule mwanzo. Maana kila kitu inakuanga na mwanzo. So lazima tuanzie mwanzo ndio tufike hapo.
Yes.
Yes, karibu sana.
Asante.
Yeah.
Nimezaliwa saidi za Makueni, Makueni County. Si kwanza lazima mtu azaliwe. Nilizaliwa huko na nikalelewa huko. Na nilipofikisha umri wa kwenda shule, nikapelekwa shule. Hapo ndio masomo yangu ilianzia. Na nikasoma tu vizuri. Nikamaliza class 8. Na nikapelekwa shule ya upili. Nikaendelea. Sasa nikiwa shule ya msingi, hapo ndio mwanzo wangu wa vita ulianzia. Kwa sababu tukichota maji, nakumbuka kuna siku tulienda kuchota maji, na kwa sababu ya ile utoto utoto, nikaita watoto wenzangu nikawaambia, twendeni tukachote maji. Na wakati maji ilikuwa inachotwa, mimi nikawaambia leteni niwasaidie kuchota. Na wakati nilichukua hiyo mtungi ikanishinda. Sasa nikazama kwa maji. Lakini huo wakati nilikuwa mtoto mdogo tu. Kwa hivyo walinitoa, na kwa bahati ya Mungu nikanusurika. Kwa hivyo vita huanzanga mtu tu akiwa mdogo. Ukisoma katika maandiko, shetani angevumilia Yesu hata akue. Unaona Herode akitangaza watu wauliwe. Na kwa sababu hakuwa anajua Yesu ako na umri wa miaka mingapi, akasema wale watoto wote wako chini ya miaka 2 wote wauliwe. Kwa hivyo hata mimi naweza sema vita zilianzia nikiwa mtoto mdogo. Ya kwamba nikiwa hata shule tu ya class 2, class 3, hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia kwa maji, nikanusurika kifo. Na Mungu akanishindania, kwa sababu tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo, tulishinda kwa ushuhuda wa midomo yetu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi nikaendelea na masomo, na nikaenda shule ya upili, nikasoma kabisa mpaka nikamaliza kidato cha 4. Na niseme masomo yangu haikuwa rahisi sana, lakini kwa sababu ya kuomba sana, kupenda Mungu, wakati niliingia kidato cha kwanza, form 1, niliingia katika maombi nikaambia Mungu, hata kama wazazi wangu hawana uwezo, mimi naomba unifungulie njia. Kwa hivyo kuna Mungu mbinguni ambaye ana uwezo, kwa sababu nikiwa kidato cha kwanza, mtu tu alijitolea, Msamaria mwema, na akanilipia karo. Kwa hivyo naweza sema watu wasikufe moyo. Mwenye yeyote anatutazama, hata kama mambo hayaonekani kama yatatokea mbele, tuite Mungu tu atatufungulia njia. Hivyo ndio masomo yangu tu nilisoma vizuri. Bila kutumwa nyumbani, nikamaliza kidato cha 4.
Katika kijiji mlikuwa mnaishi maisha aina gani? Kwa sababu unasema ulianza vita kutoka kule. Kwani ushago kwenu kulikuwa aina gani? Kulikuwa maeneo aina gani?
Ushago kwetu ni maeneo ambayo Biblia inasema mara mingi adui wa karibu ni adui wako ni ule wa nyumbani. Kwa hivyo tuliishi maisha ya uadui, vita kila wakati. Kuna majirani hawataki kuwaona. Hata nakumbuka hizo nyakati mara mingi nyumba hazikuwa, hata watu hizo nyakati hawakuwa wameanza kujenga na mabati. Watu walikuwa wanajenga tu na nyasi. Kwa hivyo nakumbuka sisi hizo nyakati nyumba zetu zilikuwa hata za nyasi. Na wenye walikuja kuweka mabati wa mwisho mwisho ilikuwa sisi. Kwa hivyo tulikaa ile maisha ya kudharauliwa, kuonekana sisi ni duni, kuonekana labda hakuna kitu kizuri kitawahi toka. Kwa hivyo pia chuki ilikuwa mingi.
Lakini kwa hizo zote Mungu tu akatuepusha. Na leo tuko tukinena makuu ya Mungu.
Yes.
Yeah. Yeah, kwa hivyo nikafanya mtihani wa kidato cha nne. Wakati nilifanya mtihani wa kidato cha nne, sasa si ni kuanza maisha ya kazi.
Yes.
Ndio Mungu akanisaidia. Nikapata kazi ya kwanza. Huo mwaka ambao nilimaliza shule wenye ulikuwa unafuata.
Yes.
Mungu akanisaidia, nikapata kazi ya kwanza ambayo ilikuwa tu ya kwa boma fulani, ambapo nilipata connection nikaitiwa kazi. Hapo nikafanya kazi huo mwaka. Nilifanya tu miezi 3. Na kwa sababu ya sababu moja, mbili ama tatu, siku moja tu nikiwa hata sina habari, mdosi wa mwanaume wa hiyo boma akaniita. Akaniambia kesho anaweza penda niende nyumbani nipumzike. Na wakati nilimuuliza sababu ni gani, akanieleza, akanieleza, akanieleza. Akaniambia kwa sababu ya hizo sababu ameniambia, kesho yake anataka niende nyumbani.
Yes.
Au sikuwa na sababu ingine. Na sikuwa najua kumbe ukipata kazi,
Yes.
kuna vita vya uanza. Kuna watu wale kwa kijiji ama tu maadui za mtu ambao hata ukimaliza shule hawataki upate kazi yoyote.
Yes.
Huo wakati niseme sikuwa najua mambo ya vita. Huo wakati nilipoteza kazi, niliona tu ni ile tu kuambiwa uende nyumbani kwa kawaida. Kwa hivyo nikaenda nyumbani, nikaambiwa niokote vitu zangu zote, nikaenda nyumbani.
Yes.
Sasa nikakaa huo mwaka ukaisha. Nikiwa sijui battles, sijui, sielewi life is spiritual.
Yes.
Sijui si kawaida kupoteza kazi tu hivi bila sababu. Hivyo mimi tu niliendelea kukaa nyumbani.
Yes.
Huo mwaka ukaisha. Na kwa neema ya Mungu nikapata kazi tena mwaka uliofuata.
Yes.
Sasa hii yenye nilipata ilikuwa ya duka. Wakati nilipata kazi ya duka, nayo hiyo nikafanya, lakini nikawa nimeshuka cheo. Kumbuka hakuna kitu naelewa, naelewa tu bora mtu apate kazi.
Maisha inasonga.
Ukipata kazi tu ni sawa, hata kama ni ya pesa ngapi, sioni nimeshuka. Nikisema mshahara nafikiria ina shida. Ya kwanza nilikuwa nimelipwa 10,000.
Okay.
Kazi ya kwanza.
Okay.
Sasa ya pili nalipwa 4,500. Sasa you can imagine. Na mimi sioni shida. Kwanza hata ni kama nafurahia kwa sababu naona kufanya kwa duka ni rahisi.
Yes.
Sioni kama naendelea kudemotiwa.
Yes.
Sioni kama naendelea kushuka. Kwa sababu hatutakikani tuende mbele. Sababu sikuwa najua tuna adui ambaye anaitwa Shetani, ambaye kazi yake ni kuua, kumaliza na kuharibu.
Yes.
Kwa hivyo nikapata hiyo kazi, sikuwa naelewa kama kuna chochote kinaendelea. Kwa hivyo nikafanya kazi mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10.
Yes.
Nikilipwa hiyo pesa, sikuongezewa. Wakati nilimwambia nataka kutoka, ndio aliniambia ataniongeza mshahara.
Yeah.
Sasa mimi nikamwambia, hata kama ataniongezea, nitaenda tu kwa sababu hakuna haja. Sasa wakati nilienda, ndio sasa nikapata kazi nyingine. Sasa hiyo nikapanda tu kidogo. Unaona mshahara ya kazi ya kwanza nilipata pesa mzuri. Hakuna ingine nimepata mzuri kama hiyo. Sasa ile ingine nayo nilipata, nililipwa 6,000.
Okay.
Na 6,000 pesa ya mwanaume, kusema kweli ni pesa kidogo.
Kidogo sana.
Hiyo ni kama 200 kwa siku. Kwa hivyo hiyo nayo ilikuwa ya kisiagi. Nikafanya hiyo kazi. Nayo hii ilikuwa worse. Nataka kukuonyesha vile shetani anaweza tuzungusha kama hatujielewi. Hii nasiaga. Kabla ya kuenda kwa kisiagi, kuna kazi nyingine mingi nafanyishwa. Nakamua ng'ombe, hakuna kitu naongezewa. Natumwa kazi za nyumbani, hakuna kitu naongezewa hata moja. Kwa hivyo hiyo total yote ndio nalipwa hiyo 6,000. Nakamua asubuhi na mapema naamka 6, na nilikuwa nimeambiwa kazi ni ya kusiaga na inafunguliwa saa 4. Kumbe sijui kutoka saa 12 mpaka saa 4 ni kazi nyingine, na hiyo haina mshahara.
Yes.
Kwa hivyo unaona bado ni kushuka kabisa, kwa sababu hata kama imetoka kwa 4,500 ni 6,000, nayo kazi ni mingi kabisa.
Yes.
Hiyo maziwa utaipeleka kwa duka, uirecord.
Yes.
Upeleke jerrycan kwa nyumba tena, ndio tena ujiandae kuenda kwa kisiagi. Na hiyo kisiagi uko peke yako siku yote. Na kuna mashule zenye zinazunguka hapo. Kwa hivyo unasianga kama over 1 point something ton kwa siku na uko peke yake. Kuna ile ya kukatakata mahindi, kuna ile ya kusianga unga, kuna ile ingine ya kusianga muthokoi. Hizo zote lazima uangalie vile utafanya. Kwa hivyo nikavumilia tu, na kwa neema ya Mungu tu nilikuwa tu najua kuomba, lakini ile kuomba tu ya kawaida. Kwa hivyo niliomba Mungu tu kwa imani. Sasa nikapata kazi nyingine. Nikakuja Nairobi. Wakati nilikuja Nairobi, nilitoka kwa heshima kwanza. Kwa sababu mara mingi mtu akipata kazi wengine wanawadharau wadosi wao, wanawaambia unanilipanga vibaya, naenda mahali pengine. Mimi sikumuonyesha. Nilimuongelesha tu nikamwambia nitaenda mahali pengine, kwa hivyo aniruhusu. Na nikamwambia ile tarehe nitaenda, akaniruhusu tu nikaenda. Sasa ndio nilikuja Nairobi. Nikapata ndugu yangu ambaye aliniita Nairobi, ndiye alinipigia simu akaniambia, wewe kuja huku Nairobi tufanye kazi pamoja. Kwa sababu utapata at least kazi yenye inakulipa vizuri. Wakati nilimuuliza kazi ni gani, akaniambia ni kazi ya mahindi. Sasa mimi kwanza nilikuwa na idharau kwa sababu sikuwa naona ni kazi mzuri sana. Lakini akaniambia, wewe usijali ni kazi gani, wewe chunguza ile mshahara unapata, kwa sababu chenye tunahitaji katika maisha Ni pesa yenye itakukimu katika maisha.
Ni pesa.
Kwa hivyo nikakuja na ile pesa nilikuwa nimeweka, nimesave kwa hiyo bosi wangu. Wakati nilikuja akaniambia sasa tutaenda tununue materials. Tukaenda Nairobi, tukanunua mahitaji zenye zilikuwa zinahitajika, ambayo ni wheelbarrow na vitu zote za kuanza kazi tukanunua. Na tukaanzia kazi. Sasa kumbuka, hii kazi ameniambia inalipa vizuri, lakini kwa sababu haijaanza nikangojea nione. Na wakati tulianzia kazi, kwa sababu sikukaa sana, tukaanza kazi. Na siku ya kwanza kufanya kazi, kwa sababu kazi ya mahindi mara mingi inategemea na mawingu iko aje. Kama mawingu imetanda, hakuna jua, saa zingine kuna mvua kidogo kidogo ama mvua, hiyo kazi inakuanga mzuri kabisa.
Watu wanataka mahindi moto.
Watu wanataka mahindi moto. Wanataka wauweke kapilipili. Yaani inakuwa na flow mzuri. Kwa hivyo kusema kweli hakunidanganya, nikapata kazi iko na pesa. Sababu siku ya kwanza kufanya kazi, simkumbuke huko nilikuwa nalipwa 200. Siku ya kwanza kufanya kazi nilipata kama faida ya 1,000.
Siku ya kwanza.
Siku tu ya kwanza ya kufika Nairobi. Na saa hizo kumbuka, ndugu yangu amekuja Nairobi juzi juzi. Kwa hivyo anakalishwa. Na mimi ameniongezea hapo, sisi sote tunakalishwa. Kwa hivyo nyumba tukigawana tukiwa watatu tunalipa kama rent ya 1,000. Kwa hivyo unaona hata ni kama ulipi rent kwa sababu ni nani analipa nyumba 1,000 Nairobi?
1,000.
Kwa hivyo hii pesa ikawa ni kama ni mingi kabisa sasa.
Unafanya tu siku moja uko na rent. Hiyo maisha ni mzuri. Siku tu moja.
Siku tu moja hivi.
Uko na rent, siku zingine pesa ni zako.
Siku tu moja uko na rent.
Bas.
Hizo siku zingine zote pesa ni za kujisaidia, kusaidia wazazi, kununua mavazi mzuri, kung'ara na kununua zile vitu zenye umewahi tamani.
Pesa ni zako.
Sasa umetoka katika ile kazi ya kuhangaika hangaika, sasa umepanda cheo. Sasa wacha niseme hivi. Kumbe sielewi, ukipanda cheo kuna adui pia ambaye anapandisha vita. The more we rise, the more the devil rises to fight us. Sasa mimi nayo sikuwa najua. Siku ya pili pesa inaingia. Na tukawa na ile akili ya tunajua kusave. Huyo brother wangu alikuwa ananiambia tusiende nazo kwa nyumba, tuende tu save.
Weka kwa M-Pesa wapi?
Tunaenda tunaweka kwa M-Pesa. Tunaweka.
Sasa unajua obvious lazima huyo mwenye anaweka akukonfirmie jina. Kila siku tu anasoma so and so, unaangalia tu unaona pesa imeingia.
Yes.
Sasa hapo ndio maisha yangu ilibadilikia kabisa. Nikawa maisha imebadilika. Kwanza nikikumbuka zile kazi nimefanya hizo miaka ziko hapo nyuma, hata najihurumia. Najiuliza hii ilikuwa maisha ya aina gani?
Yes.
Kwa hivyo tukaendelea na kazi. Na kama ni kuomba, si ni ile unaomba asubuhi, unaambia Mungu nisaidie ninapoenda kazi, nilinde kwa barabara, nikirudi jioni nitakushukuru. Kwa hivyo tukaendelea na kazi.
Yes.
Kazi tukafanya vizuri, Tukaanza kupata pesa.
Ukaanza kupata pesa. Maisha ikakuwa fiti.
Maisha ikakuwa fiti kabisa.
Ukaanza kusikia fiti.
Mpaka huyo ndugu akatuambia, sasa nyinyi mnaweza jikalisha.
Yes.
Kwa sababu mnaweza jilipia nyumba. Na sisi tukahama. Kwa sababu tunaweza jilipia nyumba yetu tukiwa independent. Kwa sababu si tunalipika. Sasa ni nini ingine, kwa nini ukalishwe na uko na pesa? Sisi tukahama.
Yes.
Kumbe hapo ndio vita ama ndio mwanzo wa ushuhuda wangu ama historia yangu, hapo ndio ushuhuda unaanza.
Yes.
Wakati nilianza tu kunawiri, wakati nilianza kukua, wakati mambo ilianza kukaa vizuri.
Pesa ilianza kuflow.
Naweza vaa mavazi mazuri, naweza ng'ara, naweza nyolewa vizuri. Unajua obvious, unajua vile pesa inawekanga mtu vizuri.
Pesa inaosha. Pesa ni sabuni nyingine safi sana.
Wanaita sabuni ya roho. Pesa
sio roho tu, hadi mwili.
Ni sabuni ya roho, ni sabuni ya mwili ni sabuni ya maisha.
kabisa,
Sasa maisha yangu imeanza kukaa vizuri. Naweza afford kiatu mzuri, kama ile kiatu ina watu wanasema inapigaga yenye inapiga hodi kabla mwenyewe.
Ni gani hiyo?
Sharpshooter.
Oh, sharpshooter.
Unajua kabla mgeni aingie saa zingine inakuanga imeingia.
Imeingia kwanza.
Sasa unapata kama ulikuwa unavaa macrocs, saa hii unaweza nunua hiyo kiatu.
Wazazi nyumbani pia.
Wazazi nao nyumbani Wanaenjoy maisha.
Enjoy.
Ule mtu ulikuwa unamtumia 300 kwa mwezi, unaweza mtumia hata 2,000, ka 3,000. Enyewe hata yeye anatema mate kwa kifua. Anasema mwanangu, Mungu akubariki.
Ubarikiwe.
Hivyo sasa maisha ikakuwa mzuri kabisa, ikakuwa mzuri. Na Mungu akawa mwema na mwaminifu. Kumbe adui naye amekasirika. Kumbe tunaye adui. Na tukienda katika Biblia takatifu, ukisoma kitabu cha Ufunuo, kifungu cha 12, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka umalize hiyo chapter.
Yes.
Tunaona vile vita ilifanyika mbinguni. Kumbe vita hazianzi saa hii, zilianzia hata kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Vita ndio zilianza. Tunaona kulikuwa na vita. Na wakati shetani alishindwa, malaika wa Mungu na wa shetani, wakati shetani alishindwa, akarushwa huku chini na malaika wake.
Yes.
Kifungu cha 1 kwa 3 kikarushwa na yeye. Kwa hivyo akaangushwa kwa ulimwengu. Kwa hivyo vita zikaanza.
Yes.
Na wakati alitumwa huku, kwa sababu mtu ako na ameshindwa na kuanga na hasira. Wakati alirushwa huku, akawa hawezi pingana na Mungu tena. Kwa hivyo akaleta hasira kwa wanadamu. Kwa hivyo sikuwa najua haya mambo huo wakati. Kumbe wakati tunaanza kuinuka, wakati tumeanza kuvaa vizuri, wakati tumeanza kuendesha, wakati tumeanza kuenda katika vyuo vikuu, wakati tumeanza kufanya degrees, masters, kumbe vita huanza.
So wewe wakati ulianza kupanda kipesa, kimaisha, wakainuka maadui, wakainuka, wakaanza kukutandika,
nimeanza kupanda kimaisha, maadui wakainuka, wakaanza kunitandika.
Na wakati ulikuwa hauna pesa, haukuwa na shughuli.
Wakati nalipwa 4,000 nakaa tu mtu wa kawaida, 6,000, hawashughuliki.
Kwa mwezi, hawana shughuli,
Hakuna mtu ako na haja na mimi, na sioni maisha ikiwa ngumu, sioni vita, ni kulala tu na kuamuka na kuenda kazi.
Lakini wakati unaanza kupata 31K kwa mwezi,
31K, 32, 29, 28,
shida ndio inaanza.
Shida inaanza pap, kaanza kunipiga.
So wewe hata wakati unahangaika hakuna mtu alikuwa na shughuli na wewe.
Hakuna mtu alikuwa na shughuli.
Lakini wakati uliinuka, wakakugonga.
wakati nilianza kuinuka, Naweza saidia wazazi, naweza fikiria kuenda shule, naweza fikiria maisha yangu ya kesho, naweza fikiria kujenga, navaa vizuri.
Unavaa vizuri.
Unajua, si unajua wanasema dress the way people you would like them to undress you.
Sasa standard zimepanda.
Zimepanda. Wakaona huyu tusipomweka chini saa hii Huyu ameomoka.
Wanasema kuomoka.
So waliona kuweka chini saa hii hawatakuweza.
Wanasema kuomoka. Hawataniweza.
Kwa nini tumgonge?
Tungonge sasa. Wanasema
Kwa hivyo adui huwa na time.
Ana time, he knows how to time. He lived in heaven, so he knows all the tactics he can use. Because he is fallen and he is defeated. And na anajua ya kwamba wakati wake ni mchache na umepimwa. Kwa hivyo wakati unafanya kitu kwa haraka haraka, kuna vile unaifanya kwa ustadi mkuu, kwa sababu unajua hizo dakika zikiisha hautapata chance nyingine. Kwa hivyo hapo ndio mambo sasa ilianza kuenda kinyume.
Vibaya.
Vibaya sasa katika hiyo kazi.
Tuendelee.
Sasa ilikuwa wenye tulikuwa tunasoma, ilikuwa siku fulani, siku ya asubuhi, asubuhi njema, nikaamka vizuri kabisa, nikaenda kazi. Unajua niko na yale matumaini, leo naelekea na ile dhao yangu ama 900 ama ile faida yangu ya kawaida. Si mimi nikaamuka, nikaomba Mungu, nikamwambia nisaidie nikienda kazi na nikirudi nitakushukuru. Nikaenda kazi. Huo wakati nakumbuka nilikuwa nafanya sana sana shift ya jioni. Kuna wale wanafanya asubuhi, wengine jioni. Sasa mimi huo wakati nilikuwa nafungua jioni kitu saa 9, nikienda nikichelewa kabisa nitafunga saa 4 ya usiku.
Okay.
Ama saa 5. Inategemea kulingana na wateja. Wakikuja kwa wingi unafunga mapema.
Yes.
Wakichelewa chelewa kidogo kulingana na neema unafunga kama masaa imeendaenda kidogo.
Yes.
Nikafanya kazi. Wakati ilifika saa 4, ule ndugu ambaye tulikuwa na yeye nikamwambia sasa tunaweza funga kazi, tuende nyumbani. Kama hazitakuwa zimeisha tutaendelea kesho. Si tunasemanga kesho pia ni siku nyingine. Kwa hivyo tukaenda nyumbani. Na kawaida yangu, kwa sababu nilikuwa nachomea kwa wheelbarrow. Nilitengeneza jiko vizuri na nikakuwa naweka makaa kila siku. Kwa hivyo kama ni kuenda nyumbani, sasa unajua barabara ni ya pikipiki, baiskeli, magari. Kwa hivyo kama ni wheelbarrow lazima uiendeshe kando. Kwa sababu hiyo si engine.
Unaendesha ukiuza.
Unaendesha tu ukiuza polepole ukamalizie.
Yes.
Kwa hivyo mimi naenda nyumbani nikiwa na huyu ndugu, yeye ako kando kando, nami nasukuma wheelbarrow yangu tuende kwa nyumba tukiuzauza tukimalizia Sasa kitu cha kushangaza, ile surprise ilifanyika hiyo siku ni kwamba umeme ilikatika.
mdogo mdogo.
Lights zilikuwa off hiyo siku, hakukuwa na stima.
Yes.
Na ikawa kuna giza mingi. Wale watu walikuwa na taa ni zile tutaa twa kucharge kwenye tulikuwa tunatumika. Kwa hivyo ikawa mwangaza ni kidogo kabisa.
Yes.
Na sasa si tunaenda tu comfortably, hatuna shida.
Mdogo mdogo.
Kama ni kwa barabara tuko kando tu. Tuko kando vizuri, tunaenda tu. Kwa sababu lazima utahadhari usipite kwa barabara ungongwe.
Yes.
Kwa hivyo mimi nilikuwa napita kando tu vizuri.
Yes.
Na tukiendelea hivyo, hapo ndio story yangu sasa inaanza kabisa, ndio mambo vita ilianza. Ndio shetani alijionyesha ya kwamba anachukia wanadamu, ya kwamba kazi yake ni kuua na kuiba na kuharibu. Kwa sababu nikitembea tu hivyo nilisikia tu pum. Kuamuka hivi, kufumba macho na kufumbua. Nikapata nishagongwa na gari.
Ish.
Wheelbarrow imerushwa huko. Si unakumbuka? Gari ikienda kwa barabara lazima ikusukume.
Ya kusukuma.
Mimi nikaenda kuanguka huko, viatu zikatoka. Mahindi zikaanguka huko, moto ikatapakaa kwa barabara. Na saa hiyo ukumbuke ni saa 4 ya usiku. Tunaelekea saa 5 ya usiku. Wakati niliamka, kumbuka hakuna stima. Hakuna taa zenye zinawaka ati uone ni nini. Kuamuka nikapata ni gari aina ya kaa. Nikaamuka kwa hasira, huwezi amuka kwa furaha. Nikamuuliza ni nini mbaya? Akaanza kunipea excuse. Oh, pole sana, sikuwa najua kama nitakugonga. Sasa ndio niliamuka.
Wale watu wachache walikuwa hapo wakakuja, wakaanza kuuliza ni nini imeendelea, kwa sababu kadhaa walikuwa wananijua juu ilikuwa mara yangu ya kwanza kupitia hapo.
Yes. Yes.
Wakati waliniuliza, mimi nikawaambia huyu amenigonga, na mimi sijui amenigonga kwa nini, kwa sababu mimi sikuwa na hatia yoyote, nilikuwa napita kando ya barabara. Kumbe alikuwa ana overspeed.
Okay.
Na hakuwa anajua hiyo barabara iko na bumps. Kwa wakati alivuka hiyo bumps bila kujua, si lazima gari iruke.
Iruke, yeah.
Na mimi nilikuwa ndio nimepita hiyo bumps kidogo. Wakati aliruka hii bumps, ndio sasa alinigonga akaniangusha huko. Na ndio saa hii ndio naelewa ilikuwa vita, kwa sababu kitu ya kwanza, hiyo gari haikuwa na taa zozote. Ilikuwa haina taa, alikuwa anaendesha tu gari bila taa. Kitu ya pili, alikuwa amelewa. Juu hata kuongea kwake, alikuwa anaongea, si unajua mlevi vile anaongeanga, kama ana sita sita, kama hajielewi vizuri. Na tena kukawa watu washaenda nyumbani, watu wenye wamebakia ni wachache kabisa. Kwa hivyo hata hakuna mtu wa kunitetea.
Yes.
Na kukaakaa kidogo, nikajua huyu mtu alikuwa askari.
Yes.
Kwa hivyo ndio nataka kuonyesha mtazamaji, vita zinavyoandaliwa, haziandaliwi zikubakishe, zinaandaliwa zikumalize.
Yes.
Zikumalize kabisa. You can imagine mtu mwenye ni askari, hata mkienda katika koti zetu, ama polisi ama koti, utasema nini?
ama koti,
Anaweza enda akuaccuse, aseme ni wewe ulikuwa kwa barabara. Kumbuka, Ama aniwekelee makosa.
hata ama akuwekelee makosa. Aseme nilikuwa namkimbiza.
Aseme ni mimi nimefanya makosa. Kwa hivyo, ilikuwa imeandaliwa hivyo, lakini kwa neema ya Mungu, hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kupata ajali ya barabara, wachana ile ya kuingia kwa maji, kupata ajali ya barabara na nikavuka. Kwa hivyo, tulienda katika station. Hapo ndio nilijulia huyu jamaa ni askari. Na mambo ikaendelea kukua worse. Kumbe shetani ako na ile tendency ya hachokangi.
Yeah.
Hata kama anataka kukumaliza na inataka kukumaliza kabisa, anataka kusucceed. Anaweza faulu, na ukiendelea hapo mbele, hiyo gari yenye umeingia bado ianguke.
Yes.
Na ukiona kama ni mchezo, hiyo ingine ianguke. Kwa hivyo wakati tulienda station, badala ya kunishughulikia, akaenda katika room yake, ama mahali wanaishi, quarters zao kama askari. Akaenda akabadilisha mavazi. Akavaa mavazi yake rasmi ya kazi, full uniform. Na kwa sababu ilikuwa usiku mwendo wa saa 5 sasa imefika, akavaa mpaka ile kanzu, ile kanzu mrefu anavaa kwa sababu ya baridi. Na to make matters worse, akakuja ameanika bunduki hapa. Sasa you can imagine.
Sasa utasema hata nini?
Sasa si hapo ndio unatetemeka. Unasikia moyo inadunda kabisa.
Yes.
Unasikia hata heartbeat zimeongezeka kabisa. Sasa unasema, "Mungu ukiniokoa, hii nitazidi kukuita Mungu na nitazidi kukuabudu na kukuheshimu."
Yeah.
Akakuja akakaa hapo. Saa hiyo akikaa kwa kiti, si ako hii side ya steering, na mimi niko hapa. Sasa bunduki inaniangalia straight. Na kumbuka huyu mtu amelewa. Huyu mtu hayuko sober. Kwa hivyo nikaambia Mungu, "Tafadhali, si aniachilie tu, hata asinishughulikie. Hata naomba tu, hata asigharamike, ati aniambie nitakulipa. Aniambie tu nitoke." Na kitu ingine uelewe, hiyo station kumejaa giza hivi. Nakumbuka operation mingi hufanyika usiku, wakati wa giza.
Yes.
Watu wengi wenye wanauliwa, maafa mengi yenye hufanyika, mioto, ajali za barabara, mingi hufanyika usiku.
Yes.
So huu wakati ulikuwa wakati wa hatari mambo kunifanyikia.
Yeah.
Lakini kwa neema ya Mungu, akatenda muujiza, akaniambia, "Kwa sababu hii gari imeharibika, wacha nikuitie mtu wa motorbike akupeleke hospitali."
Yeah.
Sasa hapo ndio nilinusurika. Kwa sababu ule mtu wa motorbike alikuja, sura haikuwa mgeni kwangu. Akaniambia, "Kumbe ni wewe," akanipeleka hospitali. Huko tukakataliwa kwa sababu ya mambo ya NHIF. Tukarudi hospitali yenye ilikuwa karibu. Wakati tulirudi, Tukatibiwa. Akasema atalipa gharama yote, lakini akasema juu ako mbali kwa station, nijilipie.
Okay.
Unaona vile shetani hachoki, kama hujaumia atahakikisha pia umepata hasara ya kifedha. Ndio ile kazi yako usirudi. Wale wazazi ulikuwa unasaidia, yale mavazi unavaa, kule kuomoka, watu wanasema umeomoka, akuondoe.
Yes.
Kwa hivyo nililipa hiyo gharama na ilikuwa hospitali ya kibinafsi.
Yes.
Na hivyo ndio hiyo pesa ilipotea hivyo. Hakuna kitu alinilipa, akaanza kunihangaisha hapa na pale, na kulipa, tukutane mahali fulani, akanizungusha, akanizungusha, akanizungusha. Katika hiyo kuzungushwa kwote, ile pesa alinipea ni shilingi 100.
Hey, 100 bob.
Kaniambia hiyo kunywa soda.
Na hajakutibu saa hizo.
Hajanitibu, hajagharamika. Kumbuka makaa ilipotea.
Yeah.
Mahindi ikapotea. Na ilikuwa hii anafaa kulipa. Hakunilipa chochote. Alinipea tu shilingi 100. Akaniambia, "Wewe shughulika na hiyo ama kunywa hiyo chai, nikifanya fanya msako msako nione kama nitakulipa." Kwa hivyo, hiyo ikaenda hivyo.
Yes.
Sasa mimi sielewi kitu chochote. Na sielewi kana kwamba huu ni ulimwengu wa vita. Wakati tulizaliwa, kuzaliwa kwa mtu ndio vita inaanza.
Yeah.
Ukisoma katika kitabu cha Warumi, kifungu cha 8, Biblia inasema, "We are more than conquerors in Christ." See, he conquered death, he conquered the cross, he conquered all kinds of temptation. So we are more than conquerors.
Yes.
From the time we were born, we were born conquerors.
Yeah.
But the devil at the same time is there to ensure we are failures.
Yes.
So that is where the battles begins. Kwa sababu a conqueror and a failure, hakuna mahali watawahi sikizana. Our God is there to ensure we are conquerors. But the devil is there to ensure we are failures. Kwa hivyo vita zinakuanga hivyo sasa. Na niseme huu ulimwengu si uwanja wa mchezo, ni uwanja wa vita. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye ako kwa hii uwanja, na sana sana kama ameokoka, aelewe huu ni uwanja wa vita.
Yes.
Kuamuka, kulala, unaenda unalala vizuri. Ukilala tu unaanza kuota ndoto hazieleweki. Unaota unakimbizwa, unaota unachapwa, unaota ukizama kwa maji, unaota ukiingia kwa mashimo yenye hayana kimo.
What?
Vita. Vita. Kwa hivyo mimi sikuwa naelewa kumbe ni vita.
Unapigwa.
Ninapigwa.
After umeanza kuinuka.
After nimeanza kuinuka. Sikuwa naelewa. The more we rise, the more the battles rise. The more we go down, the lesser the battles. The lesser the enemies. Vile unapanda, maadui, watu wa kukupiga vita wanaendelea kuongezeka.
Yeah.
Nikarudi kazi.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Hiyo pesa nilijitia nguvu tu, nikachukua savings zangu tena. Sikuona haja ya kutafuta mtumishi wa Mungu, sikuona haja ya kufast ama kuingia katika maombi ya serious. Unajua watu wengi wenye wanaelewa vita za kiroho, wengine wanaenda katika mlima, kuna mlima mtu anaweza enda Katoloni, wengine waende tu kwa mlima, kuna milima mingi za maombi. Mimi sikuchukua hatua ya imani ama ya maombi ama kuzidisha maombi.
Uliona ni Kawaida tu.
Niliona tu ni kawaida. Kwa sababu si ukienda katika ajali zenye zinafanyika kwa barabara, si unaona watu wamekufa, wengine wameumia kabisa. Wewe unasema hii yako hata si big deal. Hauoni kitu kubwa. Huo niliendelea na kazi. Na kitu ambayo nilikuja kujua baadaye, hii ajali ilifanyika tarehe ikiwa 15, mwezi wa 5. Na hiyo ikaisha hivyo, nikarudi kazi. Mwezi uliofuata, si naendelea na kazi.
Yes.
Nimerudi kazi. Nalipika vizuri. Nyumba tunalipa, mahitaji ya kila siku tunagharamikia, tunaendelea vizuri. Na kazi hata tulikuwa tunafunga mapema sana sana wakati kuna baridi mingi ama mvua inanyesha. Tulikuwa tunafunga tu mapema. Kwa hivyo tunafurahia tu maisha. Lakini wakati kazi iliendelea kupanda, tukaona si wache tuchome mahindi mpaka jioni. Kwa sababu vile unaifanya zaidi, ndio pesa inakuwa zaidi. Kwa sababu si ukifanya siku yote utachoma mahindi mingi. Ukifanya masaa machache utachoma mahindi kidogo. Kwa hivyo tukaongezeka. Kwa hivyo faida imeongezeka.
Imekuwa pesa mingi sasa.
Imekuwa pesa mingi sasa. Kwa hivyo hiyo siku nikaenda kazi, niko katika tu shift yangu ya jioni. Na mahali ninafanyia kazi ni zile street za ndani kabisa, mahali kumetulia, mahali watu ni wachache, maduka ni zile ziko kwa ground floor. Hizo zingine ni manyumba za watu za kuishi.
Zile flats refu refu.
Zile flats refu, chini tu ndio kuna maduka na si mahali kuko busy. Kama kuna gari utapata imesimamishwa. Ni ile tu gari ya mwenyewe. Mtu amekuja tu amesimamisha gari nje ya gate, ameingia kwa plot.
Ameingia kwa nyumba.
Sasa hii siku kukawa kumesimama Nissan. Wakati nilienda kuingia kwa ile street, kukawa kumesimama Nissan. Ilikuwa imeegeshwa hapo yenye haikai kama inaenda mahali, kwa sababu ilikaa hapo masaa mingi kabisa. Hii sasa ni mara ya pili sasa.
Okay.
Kisa kama hiki kunitendekea katika maisha yangu. Mimi sinaendelea kuchoma mahindi. Niko na zile target yangu. Mwanabiashara mzuri anaendanga na focus. At the end of the day nataka kufikia hii target. Kwa hivyo niko pale ninafanya kazi. Nikafanya kazi vizuri kabisa. Na customer walikuwa wengi sababu walikuwa wananipenda. Kwa neema ya Mungu, kama wewe ni muombezi, kazi yako inakuanga na favor fulani. Unapata hata kama wewe ni mwanabiashara ama wewe uko na matatu, unapata kuna favor fulani yenye Mungu anakupea. Kwa sababu tukiokoka kuna zawadi ambazo tunapewa. Kwa hivyo kazi yangu ilikuwa na favor kidogo, unapata wateja ni wengi. Kwa hivyo nilikuwa nimepewa orders kadhaa, niletee ya pesa fulani na fulani anakuitisha ya pesa fulani. Kwa hivyo nilikuwa busy, naendelea kupepeta. Sasa hii ni mwezi wa 6, one month after the first scene. Na ilikuwa bado the same same date. Na sielewi, nikiendelea tu kuchoma, opposite kulikuwa na duka, opposite kulikuwa na maduka zingine. Ule mama mwenye alikuwa kwa duka, kwa sababu hakuwa busy, nilisikia mama ananipinganishia nduru, "Kijana, unagonga gari, ni hiyo inakugonga, gari ni hiyo inarudi nyuma." Sasa mimi mbio mbio Vuta hiyo wheelbarrow nyuma mbio mbio, nikashtuka.
Kavuta.
Ile mshtuko tena, unasikia heartbeat imepanda, unashtuka, unatetemeka mpaka ni kama sasa unashtuka. Unajiuliza ni nini. Sipa, watu wakakuja sasa, wale watu walikuwa nataka hizo mahindi wakakuja, wakauliza huyu dereva wa Nissan alikuwa ndani hizo masaa zote tu amestareheka hapo ndani, amepumzika tu. Sijui ilikuwa ya kubeba ama ilikuwa private, kwa sababu ilikuwa na zile maandishi za tauni fulani, tauni fulani, ilikuwa private. Wakati uliulizwa, asemi chochote, amenyamaza ndi kama maji ya mtungi. Sasa niambie, hiyo nayo ni shida ya aina gani?
Hii ni accident ya pili.
Hii ni accident ya pili.
So ilikuwa imekaa how long after umepata accident ingine?
Tarehe ni ile ile, ilikuwa imekaa mwezi mmoja.
Tarehe 15. Tarehe 15, tarehe 15. Ndio unataka kugongwa.
Similar occurrence, same date.
Na before uanze kupata pesa, hizi vita hazikuwa zinafanyika.
Sikuwa na vita yoyote.
But the moment umeanza kupanda, the moment maisha imebadilika, ndio hao wameanza kuinuka kukupiga vita.
Ndio hao wameanza kuinuka. Nikaponea kifo mara tena.
Hiyo ni mara ya pili.
Kwa neema tu ya Mungu nilivuta hiyo wheelbarrow mbio mbio. Sikujali kama nitaanguka, kwa sababu ni heri uanguke usimame kuliko kugongwa na gari ikuumize ama ikuue ama ikuvunje zaidi.
kuliko kugongwa.
Kwa hivyo wakati aliulizwa na watu kwa hasira, hakuongea kitu, alikaa tu innocent, kana kwamba hata yeye ajui ni nini inamfanya asukume gari nyuma.
Unaona kama labda ni spirit iliingia huyo mtu wa gari? Ndio, unaona kama ni spirit zimetumwa kwa huyo mtu wa gari akugonge?
Kulingana na mimi, vile unasema ni ukweli. Hii spirit yenye ilikuwa ile spell nilikuwa nimerushiwa ya kuniua, kwa sababu walijaribu ya kwanza wakashindwa. Walitafuta kwa sababu spirits they can't exist without a body. Waliona huu dereva amekaa hapa, wakaweka hiyo spirit ndani yake. Wakati ilimuingia ndio ilimfanya asukume gari nyuma inimalize.
Oh, kwa sababu hata after hapo alishangaa nini imehappen.
Alishangaa, hata yeye hakujielewa.
Ni kama alishtuka labda hata.
Alishtuka. Hata mara nyingi wakati watu wanaongea na ndimi wanakuanga na something incontrollable. Wengine unapata ujielewi, unaweza omba for 4 hours.
Kumbe si nguvu zako zinatumika, ni nguvu za Roho Mtakatifu. On the opposite side, nguvu za giza zinaweza kufanyisha kazi, ufanye mambo yenye uelewi.
So kumaanisha the same person mwenye alikuwa anataka kukua mara ya kwanza, the same person pia alituma mara ya pili uliwe.
Akatuma Mwenye alicast hiyo spirit kwa huyu dereva, mwenye akahakikisha kwanza gari ina taa ina nini, akacast spirit ya kifo inimalize.
hiyo spirit mara ya pili.
Akashindikana. Alini time tena, akahakikisha niko mahali penye kuna ngari, akacast hiyo spirit tena, Akasukuma ngari nyuma pia inimalize.
kwa huyo driver tena. Na hiyo gari ilikuwa inatoka iende ama kulikuwa kunaenda aje?
Funny enough, mtazamaji wetu aelewe hii. Hiyo gari hakuna mahali ilikuwa inaenda. Baada ya kujaribu kunimaliza ama kunigonga iniue, dereva alisimama hapo. Hata hakubadilisha gari Akutoke, alisimama hapo.
ati atoke.
Na masaa yake ya kutoka alienda hiyo direction yenye alikuwa anaangalia.
Hivyo mbele.
Hivyo tu mbele.
Na nyuma alikuwa anatafuta nini?
Nyuma sijui alikuwa anatafuta nini.
Wa.
Life is spiritual.
Life is spiritual.
75% of life is spiritual.
Wa, ukaponea pili.
Nikaponea chupuchupu. Nikaponea maiti hivi mara ya pili. The second time. Dereva akanyamaza. Alitoka hapo masaa ya majioni. Hakubadilika ati aangalie hivi. Alienda tu straight hivi.
Kwa gari ilikuwa imeangalia mahali pazuri.
Ilikuwa inaangalia hivi. Kwa hivyo hakuwa na excuse aseme nilikuwa nataka kuangalia hivi nirudi.
Eti kurudi reverse.
Hakuwa reverse. Alienda tu hivi na akaenda akaishia.
Akakuacha tu pale.
Akaniacha tu pale. Watu wakasema, "Hey, na huyu ako na nini? Kwani shida yake ni gani? Ama ni ulevi ama ni nini?" Hiyo ikaishia hapo. Na unajua mimi sasa mimi nilienda nyumbani tu kawaida, you can imagine.
Oh, wewe ulisema tu ni vitu za barabara.
Ni mambo tu ya barabara.
Inatendeka hivyo tu kawaida.
Ni mambo ya kawaida.
Ukaenda nyumbani.
Na unajua ile kitu, kuna kitu watu wanaogopa kabisa katika huu ulimwengu ni kifo. Kama mtu anjaumia sana alazwe hospitali, watu wengi hawaonangi kama ni big deal. Kwa hivyo mimi hata sijaumia. Kumbe sielewi vita bado zinaendelea kabisa. Na ndio maana Yesu akaambia mitume, ombeni bila kuacha, Ombeni bila kusita, msije mkaingia kwa majaribu.
Kukoma.
Kwa sababu shetani ana manual yenye anatumia. Anatumia ile manual ya Bible tu peke yake. Anasoma maandiko, anaona tunaambiwa tuombe bila kusita. Kwa hivyo anaenda ana reverse. Anatumia the opposite. Ajenda zake anafanya bila kuacha.
Anasema juu umeomba na ukakoma, wacha nikuje.
Mimi nitafanya ajenda zangu bila kuacha.
Bila kukoma.
Hapo. The funniest thing, hakuachia hapo. Hiyo siku nikaenda nyumbani. Hiyo siku sikupata hasara yoyote, mahindi hazikuanguka, nilimalizia tu vizuri. Kwa hivyo nikaona furthermore hii si serious kama ya kwanza. Kwa hivyo hii mambo ni kawaida. Nikaenda nyumbani. Nikaenda kwa nyumba, ndugu yangu tukapatana pale. Na kitu cha kushangaza, shetani mara nyingine anaweza tufanya tukue spiritually ni kama tumeganda ama ni kama hatuelewi, kwa sababu hata hizi vitu ni kama sikumbuki kabisa, lakini mara mingi sikuwa naambia mtu. Na kama nikuambia mtu utamwambia tu kesho yake, na unajua njana karibu ni ngongo na ngari.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Na yeye naye hakuwa anachukulia mambo serious. Kwa sababu kumbuka kwetu mimi ndio nimejitolea kabisa kwenda kanisani. Kwa hivyo mimi ndio muombezi zaidi. Kwa hivyo hizo vita navitia, hata at least ni mimi naelewa mahali naelewa. Au wengine ukiwaeleza ati juzi ulingongwa, jana ulingongwa, hawana ufahamu wowote. Na hawaelewi shida ni gani. Kwa hivyo mimi nikaendelea na kazi. Si tumeamkia kesho yake tarehe 16 mwezi wa 6. Nikaendelea na kazi. Na kumbuka, sijui kwa nini hizi vitu hazikufanyika Januari mpaka mwezi wa 4 ama mwezi wa 9 mpaka wa 11. Unajua ni kwa nini? Hata wewe ukiangalia kwa mwaka, kuanzia mwezi wa 6 mpaka kuanzia mwezi wa 5 mpaka wa 9, si ni wakati wa baridi? Kwa hivyo kumbuka nini?
Mahindi iko na bei kabisa. Profit ziko juu kabisa. Kwa sababu kuna siku hata utaamuka utaona jua.
Na watu wako hapo.
Watu mahindi moto, mahindi moto ile fresh. Kwa hivyo sasa naye shetani hapa hasira zimemfika huku.
Ya mbao 30 full. Ya mbao 30 full.
Ya mbao ya 30 ya 40. Funga mbili, funga mbili mzima.
Mbao 30 full.
Wakati kuna kanjamu magari. We kijana, ni gani imeiva niletee?
Yes.
Ukikaakaa kidogo unaambiwa upeleke pale.
Pesa ziko.
Pesa ziko, sabuni ya roho, sabuni ya maisha.
Unaenda nyumbani umefurahia. Unasema kesho ikuwe kama leo.
Unaenda nyumbani unafurahia ukisema Mungu ni mwema.
Unaenda kesho soko mapema.
Si saa hiyo hata kuamka saa 10, kwani uko na shida?
Ulete mingi.
Si unaamka saa 10?
Uende mingi.
Alamu ushaweka. Hata nakumbuka mmoja wetu alikuwa ameweka alamu ya saa 9. Saa 9 kamili umeamuka.
Ni kuamsha. Twende.
Kwanza alikuwa na ile kisimu kikubwa chenye kinalia. Kikilia saa 9 ya usiku, kwa soko anaenda anaokota mahindi. Na mimi na ndugu yangu saa 10 tumefika. Tukienda hapo ni kuwasha njiko. Kwa sababu watu wako na appetite, baridi imewashika hivi.
Yes.
Hata 6 unaweza pata umeuza mahindi ya kwanza.
Wa, wa, wa.
Kana flow.
So ukumaanisha saa ile kuna baridi unafungua mapema.
Nasikia wakisema kukiwa na baridi kazi ni mapema. Si wanasema mapema ndio best.
Hata 6. Kukiwa na jua unaanza saa 10 huko.
Kukiwa na jua huna haraka mingi sana kwa sababu si unajua mahindi ni moto, jua ni moto, watu hawapendi sana. Hizo nyakati watu wanapenda soda. Kwa hivyo wenye nasikia wakiita hot cake kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9 inakuanga hot cake. Kuna kamvua
So hapo mtu anaweza unda pesa mingi sana.
unaweza unda pesa.
Pesa ngapi unaweza unda kwa, let's say, kwa mwezi kama umeuza tu vizuri kutoka tu tarehe 1 mpaka that one?
Tuseme kama mwezi wa 6, si baridi iko, kamvua kananyesha nyesha, saa zingine hata jua halitokei, baridi imesomba watu hivi. Ukifanya kazi vizuri na utie bidii, huo mwezi tunasema saving peke yake. Ukiwa umekula, ukiwa umelipa nyumba, umetumia wazazi wako kitu, umejibaia nguo, huo wakati ukifanya kazi vizuri unaweza enda kwa bank undeposit hata 30K.
Hiyo ni savings tu.
Ukifanya savings. Kwa sababu tuseme tuwekee budget ya
Unatufanya sasa hiyo mwezi wa 6 tuhame ni?
sasa mwezi wa 6 sasa watu wanaweza jaribu mahindi. Ina ukweli kusema kweli inalipa.
Mwezi wa 6.
Unaweza deposit.
30.
Unaweza weka kwa M-Pesa 30K.
Kama ushafanya vitu zako zote.
Ujiwekee target useme mahindi 70 ama mahindi 80 ni pesa ngapi? Hivi na hivi na hivi. Nikitoanisha nikule nitabaki na ngapi? Thao.
Hivi na hivi na hivi.
Hiyo thao nitaiweka strictly ya kusave.
Wow. Hey.
Unaweza weka 30.
Kwa hivyo watu wa mahindi wako na pesa.
Watu wa mahindi wako na pesa, lakini kukua specific sana sana wakati wa baridi, wakati wa mvua na wakati ambapo mawingu imefunika jua kabisa.
So kumaanisha wewe baridi ikikuja, hata kama uko wapi huwa unaacha hiyo kazi uende kwa mahindi.
Pesa iko. Sasa kama niko mahindi kama za hii mwezi wa 5 ukifika, kama nitakuwa mbali nitakuwa najiuliza, kai, si hao watu wachane na mimi nirudi kwa mahindi.
Wacha.
Mwezi wa 5 ni ule wakati naweza acha hata kazi ya bank uenda kwa mahindi. Kwa sababu unajua pale kwa bank ama pale kwa kampuni mshahara iko fixed.
Wacha. 15 ama 20.
Kama ni 15 ama 20K ni fixed. Masaa ni fixed. Lakini hapa kwa mahindi venye kanashika unaenda tu unaongezea mahindi.
Stock. Stock, stock.
Ongezea stock, ongezea stock, ongezea stock. Nilipatana na jamaa mwingine akaniambia
Nishaanza, watu washaanza kupiga hesabu. Mwenye hana kazi ashaanza kupiga hesabu. Jiko ni how much, makaa ni how much.
Wafanye hesabu yao na ile tauni mtu wako mwezi wa 5 aende ajaribu na akupigie simu aseme nilisikia huo ushuhuda hapo. KG, hiyo maneno ni ukweli.
Sawa.
Watakwambia wao wenyewe mwenye atajaribu kitu kama hiyo.
Sawa.
Hiyo kazi huo inalipa. Saa hiyo sina ufahamu ya kwamba
Ni vita.
Mungu anatupenda zaidi. Lakini anaye adui shetani ambaye anawaza chuki, anawaza kumaliza, anawaza kuona watu wakisambaratika.
Juu yako. Yeah.
Kwa sababu the opposite of God is the devil.
Yeah. Yeah.
Tunawaziwa mabaya. Mungu anatuwazia mema, shetani anatuwazia mabaya.
Mabaya.
Na sasa ni wewe ujue utasimama wapi. Kama unataka haya mawazo mema, katika kitabu cha Yeremia kifungu cha 29 mstari wa 11.
Mungu anatuambia angalieni mawazo ambayo ninawawazia, mawazo mema, niwape maisha mema na kumalizia kuzuri. Look at the plans I have for you. Plans for welfare, not for evil. To give you a future and a hope.
To bless you.
To bless you, to prosper you.
not To harm you.
You shall be blessed in the city and in the villages.
Wow.
Ukisoma Deuteronomy chapter number 28, unaona blessings zina flow. Kumbuka shetani pia anajua scriptures.
Si ndio?
Si unakumbuka akiambia Yesu wakati wa majaribu akimwambia he has ordained angels, ukijirusha watakushikilia.
Kushika, Kuchukua.
Kwa hivyo anasoma tu maandiko. Kwa hivyo he knows. Kwa hivyo remember, akiona hii maandiko ambayo inatuahidi tunawaziwa mema, hata yeye pia anajua kuwaza mawazo mabaya. He does the opposite of scriptures. He knows, but he does the opposite.
Yes.
Kwa hivyo mambo sasa inaendelea, vita zinaongezeka. Na sasa mimi sina ufahamu. Ukisoma Hosea chapter number 4 verse 6, the Bible says my people perish for lack of knowledge. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Yes.
Kwa kukosa maarifa.
Yes.
Si kukosa pesa, si kukosa magari, si kukosa masomo. For lack of knowledge. Kwa kukosa maarifa.
Yes.
Kwa hivyo sasa mimi sikuwa na maarifa.
Ukaendelea na kazi.
Nikaendelea na kazi. Tumeshika mwezi wa 7. Na nikaendelea na kazi. Kumbuka hizo ni zile miezi zenye nimesema mtu anaweza acha kazi ya ofisi, aenda kwa mahindi. Na ikifika mwezi wa maybe wa 10 arudi sasa kwa ofisi.
Yes.
Aseme nirudisheni sasa kwa kazi. Hivyo ninaendelea na kazi. Hiyo siku tuseme, unaona nyakati humbadilika. Mwanadamu hakuumbwa akae mahali pamoja. Kwa hivyo mahali nilikuwa nafanyia kazi huu mwezi palikuwa tofauti kidogo. Kumbuka hii kazi penye customer ni wengi. Mahali umesimama wakiwa wengi hata si lazima uende mahali. Kwa hiyo wakati nilisimama hii siku ilikuwa main road. Kwa sababu watu ni wengi. Unaona vile mambo imedesigniwa sasa. Hii siku sikuingia ka street huko ndani ndani. Niliingia main road mahali watu wanaweza sema enyewe hapo magari inakimbianga. Ukitoka kwa barabara yenye straight inaenda side za Mwihoko, kuna kale kambarabara main kenye kanaenda kwa Ndio, kanapita tena, kanaenda kushika tena hiyo barabara ya Mwihoko, tena kanaenda tena kanashika highway. Kwa hivyo ni ka main road fulani ya kwamba kako busy through the day. Wakati akako busy ni masaa ya saa 6, saa 9 huko, wakati shughuli hazikuangi mingi. Kwa hivyo hii siku biashara tena iko juu.
Yes.
Ya kwamba hata sijaenda mbali. Nimetokea tu kidogo na mahali nimesimama ni kwa main road, kuna magari inashuka, ile ingine inapanda. Na kwa sababu lazima ukuwe mwangalifu. Tunaambiwa tufuate maagizo ya barabarani.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa najiweka kando vizuri. Kama mahali kumewekwa cabros ni hapa, mimi najiweka kando vizuri. So mimi nikajisimamisha kando vizuri. Ndio in case magari ipate nafasi yake. Yenye inataka kusimama na kuwa mwangalifu isini hit ama isinigonge ama isinifanyie kitu mbaya. Kwa hivyo naendelea na kazi. Customer ni wengi. Hiyo siku mtazamaji aelewe, hii siku ndio nilijua kuzaliwa ni process. Kuna wamama wanaenda hospitali KG kupata mtoto inaweza gharimu siku 3 akiwa na hizo labor pains. Lakini kukufa ni kama tu kufumba macho na kufumbua.
Yeah.
Mteja alikuja. Akakuja akaniambia, alikuja tu na gari yake mzuri, ilikuwa mpya, akaisimamisha hapo. Wakati aliisimamisha, akakuja akapendezwa na mahindi yangu akakuja. Kwa sababu neema ilikuwa mingi, mahindi yangu ilikuwa ngumu sana iive mpaka ikae hapo kando. Ilikuwa tu inaiva, huo wakati inachukuliwa.
Inachukuliwa.
Kwa hivyo mama akiendesha gari yake akaona, ha, na ni kama hii mahindi ni mzuri. Nilikuwa naweka display mzuri ya ile zile green kabisa.
Umesimamisha hapo. Zinakuita ukiwa mbali.
Kupanga kazi.
Zinakwambia kuja.
Hii ni fresh.
Kuja.
Imevunwa tu asubuhi. Hata ni kama zinatolewa kwa shamba tu, zinavunwa, zinaletwa.
Ukichomwa.
Oh, inachunwa ikichomwa.
Shamba tu ni kama iko hapa, wewe unavuna tu, unaweka, inaletwa tu.
Unachuna ukiweka.
Ukimaliza unaipigia mkulima kwa shamba, ndodoa mahindi zingine kama 20 ulete. Wewe nilikuwa na to display, unazisimamisha vizuri hivi na hii side unazisimamisha vizuri. Customer akiziona. Si unajua Mungu anakufungua akili. Ukiomba Mungu anakupea hata strategy za kufanya kazi. Unakuwa mtu mwenyewe uko focused, uko goal oriented. Kwa hivyo mteja akakuja. Nikasema huyu lazima anunue mahindi mzuri kwa sababu kama amenunua kifaa kizuri hivyo, si pia atanipromote. Akakuja akaniambia, mzima ni ngapi? Nikamwambia, niambia nichomee na unifungie vizuri. Nikiingia kwa ngari naenda nikikula Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Kwa sana sana wanasema na uniwekee kapilipili, nini nini, kakue medium, kakue hivyo. Na nilikuwa nayo kazi yangu ni safi. Kwa hivyo akanunua mahindi. Akanilipa, akaniambia ikiiva nifanyie tu hivi. Kumbuka KG, akikwambia umfanyie hivi ni kama pale.
Oh.
Amekuangalia.
Amepaki gari anakucheki.
Directly opposite. Kwa hivyo hiyo mahindi hata huwezi uzia mtu. Si anakuona tu, si ni ile tu.
Yangu ndio hiyo. Yangu ndio hiyo.
Yangu ndio hiyo, kumbuka kijana, yangu ndio hiyo. Ukipea mtu
Nakuona.
Kwa hivyo akiwa pale kwa gari anaiangalia. Naye kijana mwenye alikuwa naye, urusero yenye iko hapo anaendelea kununua vitu. Naye mama ako kwa gari anangojea mahindi.
Anacheki
Tukimaliza maliza kuweka vitu kwa boot, ili kama mahindi tunaenda tukikula. Sasa mimi sijui kamati ya roho chafu, shetani na maanjendi wake wachawi na nini wamejihami, Wamejihami,
Wamejipanga kukumaliza. So wanategea tu wakugonge mara moja wakumalizana na wewe.
wanatengea Huyu leo Tukimiss hii, tuseme walikuwa wamejiapa kama ufalme wa giza tutaitwa wajinga kama hii itafeli.
Tunamalizana na wewe mara moja. Oso walikuwa wamejipanga. Wamesema hii ni ya mwisho na tunamalizana naye.
Hii ni ya mwisho. Penye mtu anakufanga una mazishi inapangwa. Tuseme alikuwa amepanga mpaka mazishi. Angongwe leo azikwe next Saturday.
Alikuja akiwa mzima arudi kwa sanduku.
Kemu, ulikuja kwa miguu. Ulikuja kwa miguu mbili, ukijileta sasa utapelekwa kwa miguu nne, kuwekelewa juu ama kwa buti. Wengine wanaita bahasha. Wenye unaweka tithe vizuri. Hivyo ndio wachawi wanapangia maisha ya mtu, utapelekwa kwenu.
So hawakuwa wanakupea nafasi.
Kama
Walikuwa bamba tu bamba na wewe.
Bamba tu bamba. Wana renew altar yao every month. Altars, they are everything. And they speak. Kwa hivyo hii altar yao walikuwa wanaiservice every 15 years. Ukisoma katika kitabu cha Numbers, Balaam akatumwa na Balak, alikuwa king, akalaani wana wa Israeli na wakatengeneza madhabahu. Walikuwa wanaweka 7 bulls, 7 rams zinachinjwa. Akaambiwa enda ulaani hao wana wa Israeli. Lakini hii ni kwa sababu the anointed of God, nobody can touch. Wakajaribu kumurusha Danieli katika tundu la simba. Sasa kitu cha kushangaza, hiyo siku simba wakapoteza appetite. Wakawa hiyo siku hata ni kama wataki nyama, wanataka hiyo siku Manjani.
Kulamba tu.
Alikuwa anawashikashika huku. Anaangalia.
Na zinawalamba.
Kwanza akawa na nafasi ya kuangalia, kumbe simba wanakaanga hivi. Kumbe simba ukikaa ndani ya simba, wakawa wanamlinda. That is the security God promises us if we accept to be his children. That is John chapter number 1 verse 12. Na wote waliompokea akawapa hukumu wa kuitwa wana wake. So you can imagine, KG, we have power and authority to be called sons of God. Hata wakipanga nini, kwa uwezo wa Mungu we are more than conquerors.
Oh, ukaendelea.
And nothing, yes.
Ukaendelea na kuangalia.
Yes. Nothing can shake us. Kwa hivyo mama ananiambia ikiiva nipe.
Fanya tu hivi.
Sasa hiyo ananiangalia direct.
Wamekuangalia direct.
Na mimi nimesimama hapa. Na wewe tuseme mfano mzuri wako, umeniegesha gari yako pale, Kiangalia vizuri.
Na kuangalia hivi.
Nikachoma mahindi ikaiva. Nikapelekea madamu.
Kamwambia mahindi yako ndio hiyo, akasema asante. Na nikarudi.
Akakulipa?
Ashanilipa kwanza, nilipa mwanzo. Kuna wateja tu wazuri wanakulipa hata mwanzo. Kwanza ukilipwa mwanzo unakuwa na bidii. Kwa sababu hii ishalipwa, si ya mtu mwingine, iko booked. Aya. Sasa kijana mwenye alikuwa naye amemaliza kuchukua stock kwa ile wholesale walikuwa. Buti zimefungwa. Kijana akaingia kwa ngari. Simama niendere. Within sekunde, wacha niite sekunde moja ama mbili. Ilifanyika kama drama, kama video. Nilisikia vitu zikafanyika pwa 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 pwa.
Ish.
Kwa kufumba na kufumbua macho hivi. Gari imesimama mahali hapo. Wheelbarrow imembondwa yote mpaka taya inaning'inia hivi. Inaning'inia hivi. Mimi nishaanguka kwa kisiweji kilikuwa hapo, nimejawa takataka ya sewage, ile maji chafu ya black. Ile lori ilikuwa imesimama hapo. Si unajua kuna lori kama ni ya stock. Ukitoa stock asubuhi, itaendea tu stock jioni, sana sana hizi za agriculture.
Yes.
Ukitoa maembe asubuhi ama nyanya, itaendea jioni, inakaa tu hapo.
Inakaa hapo.
Hiyo lori nayo pia imebondwa. Wheelbarrow imebondwa. Mahindi zimemwangika kila mahali. Koini zilikuwa kwa mfuko kwa sababu nilikuwa nimevaa nini? Nilikuwa nimevaa ile dust coat.
Yeah.
Jiweka coin vizuri. Si nimeanguka, makoini zimetapakaa kila mahali. Zenye hazikuanguka ni notes.
Okay.
Zile pesa za makaratasi kwa sababu hizo haziwezi anguka, zilikuwa kwa mfuko. Nikaamka tena. Nilikuwa like ni ndoto, ni usiku, ni mchana, ni saa 6, ni saa 10 ama ni nini. Nikaamuka nikapata ile kitu imefanyika tena. 15th July.
Oh.
Tuko 15th July.
So hizi accidents zinafanya date 15. Every date 15 ndio wanakutumia mtu gari kugonge.
Gari kugonge.
Every date 15. Mbona wasikutumia tarehe 1?
Kulingana na madhabahu zao, kwa sababu shetani ako na maamuri zake, lazima wafuate masharti.
So kwa miezi 3 date 15 ndio ulikuwa unatumiwa gari kugonge.
Terms and conditions apply. Date Sasa ile spirit ilikastiwa kwa ule dereva.
Ta, ta, ta.
Hiyo ikamuonyesha kanyanga mafuta express. Huyu alikanyanga straight. Ikaruka.
Huyu ni driver wa tatu.
Iliruka tu hivi. I saw death with my own neat eyes.
Surely.
Easy. Kukufa vizuri. Kwa sababu hiyo ngari ingenipata vizuri. Ingenipitia tu juu hivi.
Crash.
Vile magari zinapitia juu ya lami hivi zikiendanga. Hii ni crash, hii crash wheelbarrow na maybe crash vitu zingine hapo. Kwa sababu wakati shetani anawaza kuua, anaweza target wewe ukiwa mmoja. Lakini kwa sababu gari wakati ina haibebangi mtu mmoja, inaweza ua hata watu wengine hawakuwa target.
Yes.
Sasa ilifanyika hivyo sasa. Nikaamka kutoa simu hivi kwa mfuko. Hapa ilikuwa imebondwa. Iko like imejipinda hivi. Hey, watu wakajaa. Wenye walikuwa wanaweza connect dots, wenye walisikia rumors, bado walikuwa wanakumbuka, na si ni wewe tu bado usiku fulani ulipata nini pale. Hai, wenye ma wholesale wenye walikuja asubuhi kwa sababu kuna ma CCTV. Hey, wakasikia rumors zinasambaa kila mahali. Hey, kijana wa mahindi jana karibu ambondo akufe kabisa. Wanaangalia kwa CCTV. Waka wanakuja hapo wananiambia simama kando kwa sababu wewe ni wa Mungu. Kama uko hai.
Yaani uliponea kifo.
Hivi hivi ile inaitangwa sijui ICU. ICU si lazima ikuwe ile ya huko.
So these guys wakiwa nyumbani wanakumonitor.
Wanani monitor. They know he is progressing.
Wanaona ndio huyo hapa. Ndio huyo hapa, tummalizie hapo.
Wanani monitor. Wanani monitor kabisa.
Wanakufuatilia.
Na nikapata kujua mara mingi huku Nairobi hata hakuna shida. Vile tu maandiko inasema maadui wako ni wale wa karibu.
Hii monitoring hutoka tu huko kijijini. Kwa sababu sasa wewe KG haujui nimetoka kaunti gani.
Mimi hata sijui hata mtaa, hata sijui unatoka Ukambani wapi.
Haujui nilizaliwa na nani. Hata hujui mimi ni wa wapi. How will you target me? Ule muji utaenda kufanya upelelezi ni ule muji unaujua.
Yeah.
Saa hii tukiambiwa tuende tuseme kama Kilifi.
Yeah.
Hakuna kitu tunajua kuhusu Kilifi.
Hata ningeambiwa niende sijui ni wapi. Labda nipande gari nipeleke.
Labda upelekwe kila saa ni nimefika mahali fulani, nimefika mahali fulani, ni wapi?
Ni wapi?
Kwa hivyo kai hao watu wanakuanga huko, ndio nasema siku moja tukipata nafasi tutakuwa tunaeleza zaidi, tueleze mtazamaji kwamba kufika Nairobi na kupata kazi, it is not the end.
Yes.
It is the beginning even. Kwa hivyo tukipata nafasi zaidi tutaeleza haya mambo zaidi. What is wrong in our villages? Do we have people like gatekeepers? Do we have people like watchmen? Yeah, they are. That one will be a topic for another day.
Another day, yes.
Hiyo siku ndio Mungu akaniepusha mara ya tatu. Saa hii ndio nasoma Biblia, naelewa ya kwamba kumbe mara tatu imetumika, mara si moja. Petero akaambiwa, akamwambia Yesu, sikuachi, hata wale wengine wakikuacha mimi nitasimama na wewe.
Yes.
Yesu akamwambia, hata kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu. Ule Balaam mwenye alikuwa ametumwa akalaani wale wana wa Israeli, alijaribu na huyu Balak mara tatu. Wewe ukifanya mambo ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, you should sense danger. Kama wewe ni mtu unaelewa mambo ya kiroho. Sasa hapo ndio nilianza anga ya kiroho ikaanza kufunguka. Kumbe anga ya kiroho ikiwa imefungwa huwezi elewa kitu.
Yeah.
Utaonanga vitu tu ni kawaida. Sasa wakati hii kitu ilifanyika mara ya tatu, ndio anga yangu ya kiroho tuseme ikaanza kupata mwangaza kidogo. Nikaanza kusema hii trend ikiendelea hivyo. Kumbuka si nilikwambia nilizama kwa maji.
Yeah.
Kupitia marafiki zangu wakaniinua, wakanitoa kwa maji. Karibu nikufie huko. Sasa nimekuja Nairobi baada ya miaka mingi nikimaliza shule. Yesu wakati alifaulu kifo cha Herode, vita haikuishia hapo. Hata wakati alikuwa katika huduma, Yesu aliendelea kumpiga.
Yeah.
Adui aliendelea kumpiga. Kwa hivyo nimezama kwa maji, nimekuja Nairobi sasa naendelea vizuri. Nimepata ajali ya kwanza, ajali ya pili, ajali ya tatu. Hapo ndio nilianza kusema sitaendelea hivi. Lazima nijue shida ni gani. Kama ni mtu itabidi aniombee, lazima nimtafute. Sasa hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kwanza kujulisha ndugu zangu, dada zangu, wazazi wangu. Nikawaambia chenye kilifanyika jana. Kama ni mimi napiga hiyo simu mnaona ni jina yangu, mshukuru Mungu. Yes. Nikaanza sasa kutafuta solution. Nikasema sasa hii ikiendelea hivi, kama hii ni mara tatu, si mara ya nne ni kama itanimaliza.
Yeah. Yes.
Wakati Petero alikana Yesu mara tatu,
Yeah.
kabla afanye mara ya nne alijirudia na akalia sana na akajuta. Wakati mwana mpotevu alienda katika nchi za mbali, akachukua mali, akapewa kila kitu, akaenda akaharibu mali. Biblia inasema he came back to his senses. Kwa hivyo sometimes wakati nasema anga inaweza kamatwa, ikikamatwa akili yako ifanye kazi.
Unafungwa akili.
Unafungwa akili. Upoteze kazi mara ya kwanza KG, mshahara ulilipwa January. Pesa tu ukatuma wrong number. Utume wrong number mara ya pili na unatuma kama 30,000 40, mshahara inapotea. Ukakae kidogo, si wanajua kujificha ficha. Mwezi wa 4 utume pesa wrong number. Wajifiche fiche kidogo, mwezi wa 9 wrong number. Hata wewe utakaa chini useme hii si kawaida.
Ufikirie.
Ufikirie mara ya pili, tunaambiwa think twice. Hapo ndio niliwaza sasa mara ya pili. Nikasema sasa I have to take.
Hii sio kawaida.
Hii si kawaida. Mambo hufanyika lakini hii si kawaida.
Imeenda beyond.
Hii imeenda beyond. Imeenda beyond the normal.
Yeah.
Imeenda beyond human expectations.
Yes.
Mambo ifanyike mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hata hii ni ya nne tu, hii ya tano ni unaweza enda. Na niseme watu wengi ambao walikuja kupata calamities ama walipatwa na maajali, ilianzia kama warnings, but wakawa anga zao za kiroho zimefungwa kabisa.
Zimefungwa.
Siku ya kwanza alimbondwa tu hapa, siku ya pili kidole ikakatwa hivi, siku ya tatu mguu, siku ya nne akaanza kuenda na wheelchair.
Ikaenda. Mguu. Na ako tu.
Kwa hivyo tukue hypersensitive on matters concerning spirituality. Hapo ndio sasa nilianza kuelewa life is spiritual.
Yes.
Na the spiritual dictates the physical.
Life inaanzianga kwa spiritual before ikuje nini.
Yeah. It begins in the spiritual. First in the spiritual to the physical.
Spiritual. Yeah. Yes.
Behind the scenes, mahali hatuoni na haya macho, the spiritual. Then to the physical. Venye sasa na kuona macho kwa macho.
And do you know a spiritual world iko very busy and ni powerful.
Busy, very powerful, very coordinated.
Yes. Sio kama hii. Unajua utakaa tu pause useme ah, niko fit tu.
Ai.
But kule mambo iko busy sana.
Palo mambo iko busy, timetable ziko tight na watu hawacheki.
Yes.
Na katika spiritual world hakuna fun. Ati ilikuwa jokes tu.
Hakuna. Hapana.
They don't know jokes.
No. Ani everything they do wanamaanisha.
Can I tell you something? There is a person I know. Alienda. Walikuwa wanatembea na akaona jeneza mzuri. Iko white, imewekwa maua vizuri. Akasema the day I'll die, naweza penda kuwekwa kwa jeneza kama hii. He thought he was making fun. Hiyo maneno ikachukuliwa katika spiritual realm.
Spiritual.
He died and he was buried with the same coffin. So I tell you for sure and for free, he was
So pia kwa hii world ya kawaida ifai ujoke na words.
away kujoke.
Kwa sababu shetani atachukua tu yale maneno.
Atachukua hao maneno, anangojea legality of operation.
Yeah.
Unajua shetani hawezi maliza Mkristo kwa sababu amezingirwa na damu, lakini anaweza panda mawazo ya stress mpaka wewe mwenyewe useme maisha imenilemea, nitajimaliza.
Yeah. Na anapata chance.
Anapata chance. Si yeye amekumaliza, lakini amekuweka stress mpaka wewe mwenyewe useme sitaendelea kuishi, nitajimaliza. Kwa hivyo huyu mjamaa shetani alimtarget. Ajisemee tu hivi, the words we speak, they are the words we create. They are the world we create.
Hata tumeona pia before endelee, tumeona tu pia mtandaoni watu wamejoke na jeneza ama wameweka, kuna watu kadhaa tumeona wameweka jeneza ya mtu pale, mtu fulani ambao walikuwa mtu fulani tu, alafu analala hapo kando.
Yes.
Kesho yake unasikia mtu hayuko.
Huyo mtu amekufa.
Alijoke na hii ikakuwa reality.
Na ndio maana juzi juzi kisa kilifanyika upande wa Machakos, walipata jeneza ya mtoto kwa mlango. Walimbidi waite wachungaji kwa sababu watu wanajua life is spiritual. Kwa nini mtu aamuke akuje aweke sanduku la mtoto kwa mlango?
Yes. Imagine.
Waliita mchungaji wa karibu wakakemea hiyo kitu, na hawakulichoma na moto ya kawaida ile leteni kuni, leteni makaratasi. Walichoma na moto wa Roho Mtakatifu na wakasikata kila mpango ya ibilisi. Huwezi amuka hivi uende na hiyo boma ikuwa watu wanaishi huko wako Nairobi. Kwa hivyo ukiona watu wengi wanaishi Nairobi, labda hata wanaendelea vizuri. Lakini hiyo siku aliamuka ushago kwao, kapata jeneza imewekwa hapo. Hawakuichukulia for granted. Waliita wachungaji, wakaomba, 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 wakaomba.
Life is spiritual.
Kwa hivyo maneno,
Be careful with your words.
be very much careful with your words.
What you say today inaweza kuja true tomorrow.
Maneno.
When you say I will make it, definitely those words zita manifest.
Kwa hivyo mtu akiamka asubuhi, tunaambiwa command the morning. Today is my day. This is the day the Lord has made, that I may be glad and rejoice in it. I will go and conquer. I will be blessed in the job. I will be blessed in the house, blessed in the streets, blessed in the town.
Yes.
Unajitamkia baraka.
Wow.
Mtumishi mwingine alisema, KG nikikusalimia Kama wewe ni believer mwenye moto wa Roho Mtakatifu anawaka ndani yako. Saa hii tumetoka huko kwa I'm fine. Saa hii nikikusalimia hivi, unafaa kuniambia I'm fine, blessed and favored.
I'm fine, blessed and favored.
And favored.
Okay.
Yani that audacity ya kujitamkia baraka. You are not just but fine. You are fine, blessed and favored. The power of the tongue.
So wewe ukapigia watu wa nyumbani.
Kapigia watu wa nyumbani, nikaeleza mama yangu, nikamwambia vile mambo inaendelea. Mimi sielewi. Mimi vile mambo inaendelea, lazima tushughulike kwa sababu sitaki tuassume mambo mpaka the last minute. Mimi nimeona watu wengi, KG, hata wewe umesikia. Si kuna watu wengi wa rika yangu kusema kweli wamezikwa.
Yeah, of course. Yeah.
Wamezikwa tu na hawakuzikwa kwa sababu ilikuwa time yao ya kukufa. Walikufa prematurely. They died prematurely because they never knew spiritual laws. They never knew life is spiritual. Huyo mtu siku ya kwanza nduthi ilimrusha kwa matawi, mara ya pili ikamwangusha mbele ya gari, mara ya nne ama ya tano akagongwa na lori ikammaliza. Kwa hivyo nikaambia wazazi wangu kuna shida huko Nairobi, hata kama naendelea vizuri, kuna vita inaendelea katika maisha yangu. Sasa mamangu ndio aliniambia, kumbuka huo wakati mimi ile kanisa ninaenda ni mnahubiriwa tu na mnaenda nyumbani, na sikuwa najua mchungaji sana. Kumbuka tu ni mwezi, hata mwaka haijaisha.
Church goer.
Mimi ni church goer. Kwa hivyo it is not all about going to church. It has to do with what are you going to do to the church? What are you going to do in the church? Do you know God? Do you know how to pray? Do you know how to fight? Si kuenda tu kuhubiriwa, kuimba hymn, kuimba praise, mtoe sadaka na muende nyumbani. Kwa hivyo kwa sababu I was just by then a church goer, ama in simple terms, I was a Christian of a lower rank. Nilikuwa tu mtoto wa chekechea. Kuna mahali Paulo anasema kuna watu wa chakula, wengine wa maziwa, wengine wa maji. Huo mimi katika ulimwengu wa kiroho ama katika spiritual growth, mimi tu nilikuwa wa tumajimaji. Hizi vita kubwa sielewi. Kwa hivyo ikabidi sasa nitafute mtu ambaye ni wa ranga ya juu kidogo, mwenye atanisaidia niepuke na hii mitego ya ibilisi. Kwa sababu si tunaambiwa tulimshinda shetani kupitia damu ya mwanakondoo na ushuhuda wa vinywa vyetu. Kwa hivyo victory is something which is guaranteed. You are sure bet, no matter the battle, you will conquer. You just need to have the faith, because Hebrews chapter number 11 verse 6, without faith it is impossible to please God. Lazima ukuwe na imani. Ile maombi ulifanya na ikaenda through ni vile ulikuwa na imani. Hata watu wengi wenye wanaenda katika upande wa giza, hata huko imani lazima itumike. Na wengine tu wanakudanganya tu, lakini kwa sababu uko na imani mambo inafanyika. Kwa hivyo mimi nikachukua hatua ya imani. Nikasema msaada wangu ni kwa Yesu. Nitafuta msaada ndani yake. Kama alishinda kifo, akashinda majaribu, shetani akamkanyanga, hata mimi kwa uwezo wa Mungu nitamshinda shetani.
So ukaanza kutafuta suluhisho.
Nikaanza kutafuta suluhisho. Mamangu tuseme akatumika na Mungu. Kuna watu wanaitwa destiny helpers. Na destiny helpers si lazima ikuwe complicated. Ni ule mtu tu wa kukutoa katika shida, ama ule mtu wa kukuonyesha kunaenda hivi na hivi. Mama yangu akaniambia kuna mchungaji mwenye najua mahali, mwenye mnaweza enda muongee, mtatue hii maneno. Uende umueleze story yako, umwambie imefanyika hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati nilienda nyumbani, kwa sababu sina kwambia Nairobi niko mniu, nikaenda nyumbani. Wakati nilienda nyumbani, kwa sababu ilikuwa mbali kidogo, nikaenda kwa huyu mchungaji. Nikaenda nikamueleza vile historia yangu ya kazi Nairobi, vile matukio imekuwa. Akanieleza kila kitu. Na mimi nikamueleza, akaniambia hizo ni vita zenye zimeandaliwa katika ulimwengu wa kiroho. Na hata akanifunulia katika anga ya kiroho, kwa sababu Tumepewa vipawa tofauti tofauti. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12, wengine wamewekwa kwa kanisa kama wanabii, wengine wamewekwa kama wahubiri, wengine wamewekwa kama wachungaji, wengine wamewekwa kama waonaji, watu ambao wenye wanaona mambo katika ulimwengu wa kiroho. Hivyo mimi nikaenda kwa ule mchungaji na akaniambia kitu mpaka hata mimi nikashangaa.
Alikwambia nini?
Wakati akaniambia kwanza anasikia ya harufu ya watu ambao wanachomeka, harufu ya watu nyama nyama hivi vile unasikia vile mbuzi ukichoma nyama na sana sana imeungua, si kuna ile harufu. Na akaniambia la kushangaza zaidi, hata anaona sanduku. Nakumbuka unjue sanduku obvious ni la maiti, haiwezi kuwa la nguo.
Anaona sanduku, anaona sanduku kwako.
Anaona sanduku katika ulimwengu wa kiroho yenye imeandaliwa.
Wow.
Sasa ndio nilirudisha akili nyuma, flashback. Si sanduku KG ndio nilikuwa naandaliwa hizo nyakati zote. Wanaenda wananunua jeneza katika ulimwengu wa giza,
Wanakuandalia.
wanasema hii ni ya fulani.
So wewe already yako ilikuwa ishaandaliwa, inangoja tu kufa.
Ni kama tu vile unatenga kiwango fulani cha pesa, alafu unaenda unaanza kufanya budget, nitafanya hivi na hivi na hivi, na pesa yenye itatumika ni
Yeah.
Kwa hivyo, kwa sababu si mtu akiwekwa kwa kaburi anakuanga kwa jeneza. Hii sanduku kwa kuelewa kwangu ndio walienda wakanunua katika ulimwengu wao wa giza, wakaiweka kwa madhabahu zao. Sasa wakaanza kutafuta huyu ataingia hapa aje, ile
Oh, ndio maana walikuwa wanakutumia accidents ukufe ndio uingie kwa hiyo sanduku.
uwekwe hapa, uingie kwa hiyo sanduku.
Makosa. Ai, yaani watu hawalali.
Yes, watu hawalali.
So kwa hiyo yote ni kwa sababu tu umeanza kuprosper.
Utazama umeanza kuprosper.
Na kwa familia yako ndio ulikuwa na prosper tu ama kulikuwa kwa wengine na prosper?
Kwa familia yangu mimi na prosper pia, wale wengine walikuwa wanaendelea vizuri, lakini kitu naelewa saa hii vita iliingililia ya kwamba mimi ndio mcha Mungu zaidi, mimi ndio kila Sunday church boy. Nakumbuka altar boys uko kwa church, maombezi uko pale, kwaya lazima uimbe.
Yeah.
Kuna kitu iko ndani yako cha kumtumikia Mungu. Kumbuka nilikuwa na huduma ya kufika kanisa mapema, kuhakikisha kanisa ni safi, viti vimesafishwa, vimeoshwa, madhabahu ni safi, madirisha imepanguzwa, mandhari ya kanisa ni smart. Lakini wale wengine unajua, twende kanisa masaa yake, tutoke masaa yake. Wewe unaona kuna huduma ndani yangu ile yenye nafanya, alafu ndani yangu mara mingi napewa sermons na ubiri, vile nahubiri watu wanabarikiwa. Unajua pia shetani hana shida na mtu kuwa mhubiri, ako na shida na ule mhubiri ambaye akisimama kwa madhabahu mioyo za watu zinaanza kupata ufunuo, mioyo za watu zinaanza kubadilika. Kwa hiyo kusimama kwangu kwa madhabahu nihubiri, it was wonderful. Si kuna sana sana wanarika siku hizi wakiambiwa waitishe mtumishi, unasikia wakisema wanataka a powerful man of God, mtu mwenye atatingisha miamba. Kwa hivyo nikisimama katika madhabahu unapata hiyo kanisa mambo iko shwari, mambo iko smart, watu wanabarikiwa, watu wanakupigia mikono, watu wanakucelebrate. Vile unasimama tu unachangamsha kanisa. For example, kama mara nyingine kama unaenda kanisa na ile kanisa unaendanga, kuna ule mchungaji atasimama aende straight kwa neno, hajawachangamsha.
Yes.
Lakini kuna ule mchungaji atasimama awaambie, kwanza nataka tuimbe pambio moja ya kumwalika uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kabla mwanze kuhubiri ashawaandaa vizuri, mnakaa supu, mko sawa.
Holy Spirit ametake over.
Holy Spirit ametembea. Yaani neno ikianza kuingia hakuna mtu anasinzia.
Yes.
So by then up to date I'm that kind of preacher mwenye ako na grace yenye iko juu kidogo ya kwamba the anytime I get a chance the day will not be the same again.
Yes.
Kwa hivyo hizi vitu ndio nafanya. Kwa hivyo napigwa vita zaidi.
Yes.
Kwa hivyo ile sanduku linaandaliwa kwa sababu langu. Nikufe kama ni mimi Joseph wa familia. Sasa imagine Joseph could have died ama could have sold his destiny in the life of Potiphar.
Imagine.
Singeishia tu hapo.
Hapo tu.
Lakini kwa sababu aliepa haya majaribu, si alikuja pale mwisho, alikuja kuokoa brothers zake, baba yake, kutokana na njaa yenye ilikuwa inawamaliza. Kwa hivyo kila familia, hata kwenu na kwa mtazamaji, na kwa kila mtu ambaye atatusikiza leo, kesho na siku zijazo, every family as a Joseph, ule mtu mwenye amepewa kibali cha kufungua macho ya wale wengine. Wewe unaweza sema vita ilitokea hapo. Vile umeniuliza, ni mimi nilikuwa na prosper. Yes, but prosperity ya mambo ya kiumungu. Kwa sababu prosperity iko na dimensions mingi. Kipesa, kiroho, kimambo ya economy, political.
Yes.
Sasa hapo ndio target ilikuwa.
Okay.
Huyu ako na kitu ya ndani iko ndani yake. Tukimwachilia hivi Atakuja kuenda mbali, atakuja kuhubiria maybe mataifa, atakuja kukua na ministry kubwa.
Ataenda mbali. Yeah.
Kwa hivyo, kwa sababu hatutaki afike hapo, siwache azikwe.
Tumalize mara moja.
Wacha tuandae hii mazishi.
So Mungu akakusaidia ukaomba mambo ikaisha.
Mungu akanisaidia, mtumishi akaniombea.
Yes.
Tukaomba.
Yes.
Niseme vile unaulizanga watumishi wenye wamekuja hapa. Mtu anahitaji nini aende kwake? Mimi nilikuwa katika hiyo hali ya kuenda kwa mtumishi fulani. Hakuna specifics. Ati venye unaenda kwa supermarket lazima ukue, kama unataka shopping fulani ukuwe na kiwango fulani ya pesa. Mimi nilijiandaa tu kibinafsi. Nikajua kama hao watu wanataka kunimaliza, hawaamuki tu bure, kuna dhabihu zile wanatoa.
Yes.
Mimi nikasimama na dhabihu na nikasimama na imani, nikaambia Mungu, hii madhabahu nitaipeleka kwa madhabahu. Kama madhabahu za giza zinazungumza, si zako zinazungumza zaidi. Nikambeba dhabihu, nikapelekea huyo mchungaji. Na mchungaji akaniombea.
Yeah.
Akanikatanisha na kila maangano ya kishetani, kila maangano ya wachawi, ya waganga, au watu ambao wanaenda katika madhabahu zao wanapanga vivo.
So hawa ni waganga wa kwenu, walikuwa wanataka kumaliza, ndio maana wanapanga wakuwe na accident, wakuweka kwa hii sanduku, unasema walikuwa wamenunua, ili wakaweze kukuondoa, maana wewe ndio una prosper kwa familia yenu.
Yes. Exactly. Hawa ni waganga wa kwetu.
Jesus Christ. Yaani wanapanga hiyo kila kitu.
Wale watu ambao nimesema tutakuja kwa neema ya Mungu kuwaongelelea siku moja, wamesimama strategically.
Yes.
Mordecai was a gatekeeper. KG, before you enter anywhere, you must pass through a gate.
Yes.
Mtu anywa kwa gate, he will monitor. Unaenda nini kufanya nini? Sasa ukienda airport, inspection inafanyiwa wapi? Kwa gate.
Kwa gate.
Ukitoka lazima upitie kwa gate. Nowhere else you can pass through. So in our villages, na mtu asienda kwa kijiji aanze kutafuta penzi kwa wapi mahali kuna
Yes. Ati ya gate. Ati na huko kwetu kuna gate gani?
Na huko kwetu kuna gate.
Hata yenu tu kwanza ni gate.
Na mbona sipitiangi kwa hiyo gate? Na mambo yangu ni mbaya.
Kuna gate za village pia.
Tunaongelelea spiritual gates.
Gate. Sasa ile unatoka, sasa ile unaingia.
Gates. Sasa ile unatoka, sasa ile umetoka Nairobi vizuri, umeendesha kigari chako kizuri.
Wanakuangalia.
Wanakuangalia, ehe, umenunua TX, umenunua Prado, umenunua Toyota, umenunua German machine.
Yes. Yes. Wanakuattack.
Ehe, umepima suti. Ehe, hii kijiji ni wao wa kwanza kuvaa suti. Let's wait and see.
Kwa familia yenu wewe ndio wa kwanza kununua gari.
Kwa familia, ehe.
Wacha tuone.
Sasa kwa familia yetu mimi ndio first born katika mambo ya kuhubiri. KG, can I tell you something? As early as 16, I could preach like nobody else in the family. Kwa hivyo unajua nyota imeanza kung'aa. Nyota imeanza kung'aa. Kwa hivyo wale gatekeepers wenye wako pale kwa kijiji wanaona, oh, kumbe hii kijiji kutakuja kukua na mchungaji.
Yes.
Mtu ambaye atakemea uchawi zetu, mtu ambaye atakemea uganga zetu, mtu ambaye atakemea zile mambo tunafanya za giza.
Yes.
Vita zilitokea hapo sasa.
Wanakumalizia.
Kwa hivyo hao watu ndio walikuwa wameandaa kamati, na ndio maana ukiomba every morning, every evening, unasikianga mtu akisema nasambaratisha kila kamati ambazo zimeandaliwa kinyume na maisha yangu.
Unaweza shangaa ni kamati gani hizo?
Hao watu waliona hizo kamati wapi? Kwani anaonanga tu hizo watu wakipanga kwa giza?
Hizi kamati huyu mtu anasambaratisha ni gani? Na vile tu umesema, huu ulimwengu haucheki na watu.
Hapana.
Wanakuanga kwa komiti kila siku. Wako na vitabu, wako na kalamu, wako na mihuri.
Yes.
Huyu lazima biashara ishe. Huyu hiyo ndoa, hiyo harusi. Kuna watu walioa katika kijiji yao ikawa ni harusi yao ya kwanza. Sasa hivi wanalia machozi kwa sababu hawakuwa wanajua hizi gatekeepers. Kuna vyuo saa hii, kuna vijiji hakuna mwanafunzi amewahi enda university.
Na hata akienda atakuwa wazimu.
Na hata akienda atarudi kwa kijiji. Kuna mmoja najua mahali alienda katika hiyo chuo kikuu. Lakini hizi spirit za kijiji zikamtumwa kwake, akarudi akanunua kanduthi, kaanza akaingia maisha ya nduthi. Ako na degree, ako na masters, lakini dust na vumbi kwa stage.
Yes.
Kupata 200 ama 100 kwa siku, ama saa zingine kulala njaa.
They make you useless.
They make you useless. They make you in the towns you are doing nothing. In the villages you are doing absolutely nothing.
Nothing.
Kwa hivyo watu wachanuke. Nimekuja ili mtazamaji wetu siku ya leo afunguke macho.
Yeah.
Ajue hii dunia ni uwanja wa vita.
Yeah.
Si uwanja wenye ulikuwa wa primary ama university ama stadium, mahali tunaenda kujiburudisha, mahali tunaenda kucheza mpira. Huu ni uwanja wa vita. Na ni lazima tupigane.
So ukaombewa mambo ikakuwa sawa.
Nikaombewa, mambo ikakuwa sawa kabisa. Na ndio maana niko hapa leo nikisema, baada ya hayo maombi na kupandisha hatua ya imani, na kuona mtumishi wa Mungu ambaye anafaa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, mambo ikawa tulivu.
Yeah. Yes. Yes.
Na unajua obvious lazima ukuwe na ile kaoga kidogo.
I think tutakuja tuongelea about gatekeepers, village gatekeepers.
Yes, we shall.
Kuna village gatekeepers.
And watchmen.
Those old women, old mzee mzee, hao watu wanakaanga kwa tusoko.
Yes. Yes.
Wameweka tumiwani huko na kuangalianga hivi.
Wanakuanga tu kwa stage.
Unapata mzae lakini anaendanga kwa soko asubuhi.
Shindanga.
Unashangaa soko anaenda kufanya, sita amepeleka maziwa, sita ameenda kuuza mboga.
Ako tu pale.
Na wanakaanga tu mahali watu wote wanaingia kwa hiyo village wanapitianga.
Strategic.
Unajua kwa soko kuna zile barabara zinaingizanga watu village. Huwezi pitia mtaa ingine.
Ziko.
Kama kwetu naonanga kuna pale kwetu aka kasoko gate ni nini, barabara ni moja.
Yes.
Inaingizanga watu hiyo village. So unapata hata kama zikiwa mbili, but main watu wanapitia sana ni hapo.
Yes.
Unasema huko ni mbali, hii ni mzuri, naweza nunua vitu hapa. So wanakaanga tu wakikuangalia. Huyu amekuja na gari, huyu ametoka Nairobi, huyu ni kama ana travel, huyu ni kama maisha imeanza kwenda vizuri. Au ndio tunaongelea.
Hao ndio tutakuja kuongelea.
Atakuja by the way tutaongea naye akuja ongelea.
Wanakaa tu CCTV. Wako tu mahali kumonitor everything yenye ina progress. That is the topic we will be coming to discuss.
So ukaombewa, mambo ikakuwa sawa, ukarudi Nairobi ama?
Nikaombewa. Baada ya kuombewa nirudi Nairobi.
Yes.
Na nikaendelea na kazi.
Yeah.
KG niseme mwezi uliofuata wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, tukashika mwaka uliofuata, mwaka mwingine, mwingine, mpaka wa leo.
Yeah.
Sijawahi sikia kitu kama hiyo ya ajali.
Okay.
Sijawahi sikia ati karibu niangushwe na gari. Kwa hivyo ile kitu naweza sema ilinifanyikia ni kafobia tu kidogo kalinishika. Phobia ni uoga inapatanga mtu. Nilipatwa na kitu ingine ya kwamba phobia ya gari kiasi ya kwamba mpaka hata wa leo sitakangi kuona gari inataka ati iko nyuma yangu, ati inarudi nyuma, inataka kusonga mbele. Hiyo ndio tu ilinishika. Lakini zaidi ya yote sijawahi pata incident nyingine ya ajali.
Okay.
Na ndio nasema kwa mtazamaji, kama mimi nilivuka, hata yeye hizo patterns, sequences, hizo mambo zinamfuata baada ya kila mwezi, mwezi wa pili, baada ya kila wiki mbili, baada ya kila miaka 3.
Yes. Yes.
Kuna mwingine hata aliniambia biashara yake after every 10 years lazima iende zero. Kwa hivyo they are very much strategic to make sure back to the drawing box, Back to the drawing box. Kwa hivyo mimi nikaepuka na si niko mzima.
Yes,
Hakuna mahali niliguzwa, hakuna mahali niligwarwa, sikuwekwa bandage yoyote, sikuumia na niko mzima. Nikisema Yesu ni mwema na analinda, hakuna msaada mwingine ila tu Yesu peke yake.
We thank
Yes.
Wow. Wow. What a story, what a testimony. Maybe kuna mtu ako like, KJ, I think what our guest alipitia hata mimi napitia. Na ningependa niongee na yeye ama tutafutane tuongee moja mbili tatu, tuone tunaweza saidiana aje. Saa hizi unamtumikia Mungu ama nini inaendeleza?
Saa hii mimi namtumikia Mungu.
Kwa njia gani?
Katika huduma tofauti tofauti. Nizitaje kwa haraka, nikipata nafasi, mimi utanipata kwa praise and worship. I'm one person who can lead praise to another level. Watu wafike mahali waseme hakika leo tumeimba. Kuna kanisa nilikuwa nimepewa mwaliko just the last Sunday. The performance was so wonderful. At the same time, nikipata nafasi na preach na umbiri kabisa, nikiwezeshwa na Mungu. Kando na hayo, mimi ni muombezi. Intercessor. Mara mingi utanipata kwa mlima nikiomba Mungu azidi kunilinda kwa sababu vile nimesema, huu ni ulimwengu wa vita. Huu ni uwanja wa vita. Ni nafanya huduma zingine zenye watu hawaoni kama ni huduma kubwa, na naamka Sunday mapema kuhakikisha kila kitu iko in order. Hiyo ni huduma, hiyo ni burden yenye Mungu alinipea ya kuhakikisha kabla mshirika yeyote afika kwa kanisa, viti ni sawa, Sanctuary keeper, compound keeper, hizo vitu zote nafanya kwa sababu hatuko kwa hii dunia kimchezo mchezo, tuko kwa hii dunia tufanye ile kazi Mungu ametuitia.
Kanisani. Sanctuary keeper.
Kwa hivyo hizo ndio huduma zinafanya. Mtu akinihitaji kwa maombi, na tunaweza omba kwa simu, tunaweza omba physically kama tunaweza patana. Na hizo huduma zingine nafanya kwa crusade. Naweza fanya crusade vizuri sana kwa uwezo tu wa Mungu, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa Mungu tu.
Peana nambari kwa ule mtu anataka kukuongelesha, mama anataka kukutafuta.
Kwa ule mtazamaji ambaye anaona story hii na angependa kuniongelesha ama kunitafuta tuongee kwa moja mbili tatu, mimi anaweza akanipata kwa nambari ya simu ambayo ni 0706 08 20 72.
Rudia.
07 06 08 20 72.
Wow.
Amen.
Thank you so much, sir, kwa kushare your testimony with us. And I believe umelearn something.
Welcome so much.
Unaweza mpigia kwa hiyo nambari.
Yes.
So ukiwa pale uko na story pia to contact 07127765, 07127765, ili pia ukaweze kuja kushare story yako. Pia wewe utakaa hapa. Hii kiti ni ya kila mtu, si eti ni kiti tu ya watu fulani, si eti na hosting tu watu fulani. No, kama uko pale nje na uko na story, tutafute na utakuja na pia utashare story yako. So bye bye, see you next time. We love you. Bye bye.